Yorodani, akapata wana wa manabii wanamngojea, wako upande ng'ambo ile ingine wanangoja, wacha tuone vile atafanya. Akakumbuka kuna kitu niliona. Haleluya! Unajua Yesu alisema kile ninaona Baba anafanya, kile Baba anasema ndicho ninawaambia, kile Baba anafanya ndicho ninachofanya. So tunafanya kile tuliona Baba akitenda. Haleluya! So Elisha alichukua koti ile manto, akagonga guza Yorodani, kapasuka, akapita. Rĩu gwa mũhagi Ngai arocera ũguo wa mũhagi aroihũrwo nĩ gĩkeno. Hivyo umemkumbatia apate nguvu za Bwana. Mwetereire agambe nĩgetha mwĩtĩkie nĩ ndĩraratha, nĩ kũratha ndĩraratha ngũrĩte rĩothe. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũguo wa mũhagi aigue Ngai, ũguo wa mũhagi aigue thayũ, ũguo wa mũhĩmbĩria aigue gĩkeno. Haleluya. Maandiko inasema wakati wa wacha si mimi nahubiri. Nataka sasa tukulete mtumishi wa Mungu, our assistant bishop. Kitu moja ambao napenda huyu mtumishi, anajua historia yangu, tumefuatana na yeye. Aliniona wakati sikuwa na nyama, wakati askofu nilikuwa nafunga hii koti, nafunga hapa kuna baki space, saa hii inanisumbua, siwezi funga. Na he mundu araugire wathe ti uria mũĩ, rĩu ndona haha nĩ wathe, no Ngai nĩ mũnene. Haleluya. Maana Mungu wetu ni mwaminifu. Wakati nilikuwa na assistant alikuja akasimama akawa hapa na nyinyi. Ilikuwa I think almost 3 Sundays. 2 Sundays. Na alisimama nasi. Nikawa na mzigo sana this year. Nikasikia kwamba ni vizuri nilete mtumishi wa Mungu this year aweze kutuhudumia, aweze kunena neno la Bwana. And I feel he will be coming every year. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, ariũkaga o mwaka. Hũra rũhĩ okorwo nĩ ũrahũra. Unajua kuna makofi unaweza piga useme hii ni kushumekio. Shume, hii pana, piga makofi vizuri. Amen. Saa ninahisi ni vizuri. Wewe unatutembelea kila mwaka. I recognize kile kiko juu yako. Maana mambo yetu huwa inashikana, Mungu anatusaidia tunajiondoa, wengine inaingia, wengine inabaki. Maana I remember wakati nilikuwa nafungua kanisa, mwezi ambao alikuwa afungue kanisa is the same month nilikuwa nifungue kanisa. Tukaongea hiyo maneno tukamaliza. The same month alipokuwa atawazwe, na mimi I think nilikuwa napanga ordination, nikaondoka, tukampangia yake ya mbio sana, nami nikaingia the following year. Na hiyo ndio umesema askofu atasikia. Hallelujah. So tunapendana na ninatambua kile amebeba, ni mzazi, na anapoongea anaongea kama mzazi. Hallelujah. Unaweza sikia sababu wakati mwingine anasema hallelujah, yeye anashindwa. Yeye ukisikia sema hallelujah, sema amen. Maana mamlaka haiko kwa sauti, mamlaka iko ndani kwa maneno. Mtu mmoja alipeana revelation, nikampenda sana, akasema ya kwamba wakati judge anakukata kesi huwa hashout, akwambia miaka 10, anasemanga from now henceforth nimekufunga miaka 10, anamaliza. Kutoka sasa hakuna kesi. Simple, it is all about authority. So wakati utaona mtu amekuja hapa ako na uinjilisti kama mchungaji wetu, si mnajua mchungaji wetu Daniel, ukisikia yeye ako na uinjilisti, please sema amen. Hiyo ni neema aliyo nayo. Ukisikia mimi nimekuja niko katikati, sema amen, maana nimekuja kujua kweli ninazeeka venye ninaenda, sauti inapungua. Ukisikia mzazi kama huyo amesimama hapa, hana haraka naongea. Ningekuwa na uwezo ningeleta mtumishi mmoja wa Mungu wa Nigeria. Yeye anahubiringi akiwa ameketi. Praise God. I pray that you may receive your blessing. Hivyo tu unasikia amen. Na huyo anaongea hivyo na ako na washirika milioni 1 kwa ibada moja. Na anajenga kanisa ya watu milioni 4. My God. Hiyo ni Rome. So nataka tulete mtumishi wa Mungu. Sir, I have this burden na I feel, sijui mbona ninasikia nikiona mzigo, na ni vizuri niwaambie za church. Chairman, ujiandae sasa, huduma inasikia inaanza kusonga. Ikiwezekana every Monday nitakuwa na Rauka Town asubuhi na mapema. By 4:30 nitakuwa hapa kanisa, by 6 tunakuwa tumefika town kuhubiri stage kubwa kuanzia 6 to 7:30. I feel that burden every Monday. Every Monday. Ni vizuri niwaambie, msiseme tuliona pastor mahali. Ni ukiwaambia uambie. So ninaamini Mungu tunateka mji by force.
With the joy of the Lord. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana. Baba, tunakuinua kwa sababu ya mtumishi wako. Ni asante kwa rehema zako. Anaposimama kwa madhabahu haya, tuomba neema yako itutoshe, neema yako ituongoze, ukamtumie kama chombo chako, akanene na mioyo na mawazo yetu. Kwa utukufu wa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, tumeomba na tumeamini. Mtumishi wa Mungu, kwa haya madhabahu, unajua ile kazi tumefanya tukifyeka hapa wakati tulipata uwanja. I remember tulifyeka sana na wewe, mahiga marĩ gũkũ na matirĩ metĩkĩra kũmera rĩngĩ. I remember wakati tulikuwa tunafanya groundbreaking kulikuwa kumekauka. Mtiadeanirie, mlisimama na mimi. You believed on what was in me. And I'm trusting God, mambo makubwa yatafanyika. Tuinue mikono yetu mbele za Bwana katika jina la Yesu. Tufurahie Bwana Zaya Shaina, the servant of God, Bishop Michael Mariga, in the name of Jesus. Welcome, sir. Karibu, karibu, karibu. Amen. Come on, kuja nikutumie. Msaidie na hiyo. Amen. So, okay, sawa. Thank you. Karibu sana. Tumpige makofi mazuri.
Thank you, thank you, thank you. Hiyo ni makofi mazuri kweli.
Rũrũ nĩ rũhĩ rwega kweli.
Amen.
Amen.
Nataka tumpigie pasta wetu makofi mazuri.
Ndĩrenda tũhũrĩre mũhunjia witũ rũhĩ rwega.
Na sio hiyo mnapiga, ni mimi nitawaonyesha ile tutapiga.
Ti rĩu mũrahũra, nĩ ngũmuonia rĩrĩa tũmũkũhũra.
Amen.
Amen.
Ukiona kitu mzuri mahali
Wona kĩndũ kĩega handũ,
ni vizuri upeleke kwenu.
nĩ wega ũtware kwanyu mũciĩ.
Ukiona kitu kibaya wachana nayo.
Wona kĩndũ kĩũru, tigana nakĩo.
Pengine ni wewe umeona vibaya.
To ũkorwo nĩwe wona ũru.
Hakikuwa kibaya.
Gĩtiuma kĩũru.
Amen.
Amen.
Nikupe mfano ambao si mzuri.
Ngũhe ngerekano ĩtarĩ njega.
Amen.
Amen.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jicho linapenda kuona sana.
Ritho nĩ rĩendete mũno.
Sasa unaketi na mamu amesimama.
Rĩu mũikarire thĩ na mamu no arũgamĩte.
Sasa watoto wa siku hizi ni watoto wa sawa. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Jicho hupenda kuona.
Ritho nĩ rĩendete kuona.
Amen.
Amen.
Na ndiposa nimesema ukiona kitu mzuri
Nĩkĩo gĩatũma njuge wona kĩndũ kĩega Twara kwanyu mũciĩ.
peleka kwenu. Ukiona kitu kibaya wachana naye.
Wona kĩndũ kĩũru Tigana nakĩo.
Pengine ni wewe umeona vibaya.
Tokorwo nĩwe wona ũru.
Ukiona inzi, ukipita kwa barabara hivi,
Ũngĩona ngi, ũkĩhĩtũka barabara ũguo,
ama ukienda mahali popote kuna inzi,
kana ũgĩthiĩ handũ ũguo ũcemanie na ngi,
usikie hiyo sauti ya inzi, si unapenda kuona ni nini?
wĩigue mũgambo wa ngi, Ĩndwendete kuona nĩ kĩ?
Inzi ni nyuki.
Ngi nĩ njũkĩ.
You get the interpretation.
Nĩwagĩa na ũtaũri.
Interpret by yourself.
Wĩtaũrĩre.
Hello?
Hello.
Lakini unahakikisha lazima uone.
No ũtigagĩrĩra no nginya wone.
So, nataka kuwaonyesha kakitu
Ndĩrenda gũkuonia kaũndũ.
Kasuri.
Kaũndũ kega.
Nikisema
Ndauga
rasha rasha rasha, unapiga piga hapa.
rasha rasha rasha, Ũkahũra hũra.
Nataka tupigie pasta makofi. Ni ya pasta.
Ndĩrenda tũhũrĩre mũtungatĩri.
Tutaketi tukipiga pasta makofi.
Nĩ mũgũikara thĩ twahũrĩra mũtungatĩri.
Utapiga hapa rasha rasha rasha, manyunyu manyunyu manyunyu, thunderstorm wagushe.
Ũkũhũra haha rasha rasha rasha. Manyunyu, Thunderstorm ũhũrithie.
Haya, tufanye rehearsal kidogo.
Twĩke rehearsal hanini.
Rasha rasha hapa, rasha rasha rasha, manyunyu manyunyu manyunyu, thunderstorm.
Rasha,
Ya, sasa tufanyie pasta na vizuri sasa.
Twĩkĩre pastor na twĩke wega rĩu.
Haya.
Hello.
Rasha rasha manyunyu thunderstorm.
Rasha manyunyu manyunyu.
Sasa fanya kwa nguvu sasa. Rasha rasha rasha, manyunyu manyunyu manyunyu. Sasa. Asante sasa mnaweza kuketi.
Thank you mũno na mũikare thĩ rĩu.
Asante sana.
Thank you mũno.
Niruhusu nipeane ushuhuda wangu na my remarks for about 5 minutes.
Njĩtĩkĩria heane ũira wakwa na mĩario ya ndagĩka ta 5.
Halafu nitahubiri neno. Halafu hiyo neno itatubariki katika jina la Yesu. Mimi wakati tulikutana na mchungaji
Niĩ rĩrĩa twacemanirie na mũtungatĩri Pastor Peter
akiwa chini ya askofu wetu Bishop Maina,
e rungu rwa Bishop Maina,
nikaona ya kwamba huyu mtu wa Mungu
ngĩona atĩ mũndũ ũyũ wa Ngai
ni mtu aliyo na uwezo na ile upendo wa kumtumikia Mungu.
ngĩona nĩ mũndũ ũrĩ na ũhoti na wendo wa gũtungatĩra Ngai.
Na kwa sababu mimi nilijielewa kitambo, mimi ninasonga miaka,
Na tondũ nĩ ndetaũkĩtwo tene rĩ, niĩ no mĩaka no ĩrathiĩ,
huwa nina ile matumainio ama matamani ya kuwa na vijana ambao wanaweza kuhudumu.
koguo ndarĩ ona kĩĩrĩgĩrĩro kĩa kũgĩa na imwana cingĩtungata.
Nilikuwa na matumainio ya kwamba Mungu ungelitupenda utupee vijana ambao wako na uwezo.
Nĩ ndarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro atĩ Ngai nĩ egũtũhe andũ ethĩ mena ũhoti.
Na kwa hivyo wakati niliona huyu kijana wa Mungu ako na ule upendo na ndani yake kuna kitu,
Koguo ihinda rĩrĩa ndonire mbeũ njĩthĩ ĩno atĩ ĩna wendo na ĩna ũhoti,
wakati ule alikuwa ni the leader of the youth, alikuwa the chairman wa wanarika.
hĩndĩ ĩyo arĩ mũtongoria wa youth, arĩ chairman wa youth.
Na hiyo wakati ule wanarika walikuwa wanawaka moto.
Na ihinda rĩu mbeũ njĩthĩ makanaga mwaki.
Na for your information, Pastor Peter, ukiona Mungu anaanza kuleta uhuo kwa vijana,
Na ũndũ ũcio ũngĩona pastor atĩ
revival imeanza kurudi kwa vijana.
Ngai nĩanjia kũrehe revival kũrĩ mbeũ njĩthĩ,
Ngai nĩambĩtie kũrehe revival.
Mungu ameanza kuleta revival.
Na kwa sababu hiyo ngĩmwĩra pastor nĩgetha ũkũre
Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu nikamwambia ili mchungaji ukue
na nĩgetha ũthondeke another leader,
na ili utengeneze kiongozi mwingine, lazima ukubali kuondoka mahali ulipo ili hata wewe uweze kukua.
no nginya wĩtĩkĩre kwehera hau ũrĩ nĩgetha we ũrereke. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ni mnanisikiza?
Ni mũrathi njigua.
Hello?
Hello.
Kuna ile message ambayo nataka kupea,
Kwĩna ndũmĩrĩri ĩrĩa ndĩrenda kũmũhe,
na ndio sababu nimesikia mchungaji ameigusia,
nĩkĩo gĩatũma mũtungatĩri ahutĩrĩrie.
na niposa hata mimi nikasikia na nikahisi ni lazima niwape hiyo ushuhuda.
Nĩkĩo na ndaigua atĩ no nginya heane ũira ũyũ.
Jambo la kwanza ni kitu ilikuwa ndani yake,
Ũndũ wa mbere nĩ ũndũ warĩ thĩinĩ wake,
na lile kitu yaweza kuwa uko nayo na hauelewi,
no ũndũ ũcio no ũkorwo naguo no ndũretaũkwo.
lakini wakati utafahamishwa na ujielewe, utakuwa na ile moyo na nguvu ya kufanya lile jambo.
No rĩrĩa ũkamenyithio nĩ ũkagĩa na muoyo ũrĩa na ũhoti wa gwĩka ũndũ ũcio.
Ja, wakati mwingine watu wanakuanga na uoga kwa sababu hawajielewi wala hawajiamini.
Mahinda maingĩ andũ nĩ magĩaga guoya tondũ matiremenya na matireĩtĩkia.
Lakini wakati utajielewa, utajiamini na utafanya vile unastahili kufanya.
Rĩrĩa maketaũkwo nĩ makeka ũrĩa magĩrĩirwo gwĩka.
Akawa ni mtu mnyenyekevu.
Agĩkorwo mũndũ mwĩnyihia,
Kwa hivyo akaona mimi sitakimbizana na mzae.
akiona niĩ ndigũteng'erania na mũthee,
Vivyo wananiitaga ati mzae.
nĩguo manjĩtaga mzae.
Halo? Na mimi nakubali tu kwa sababu sina lingine la kufanya.
Hello. Na niĩ ngetĩkĩra tu tondũ ndirĩ na ũndũ ũngĩ wa gwĩka.
Ikawa ninasemaga for now I'm in my youth, I'm in my teenage.
Onokorwo njugaga hĩndĩ ĩyo arĩ teenage,
Hata saa hii nasemaga in my teenage.
ona rĩu no njugaga ihinda rĩrĩa ndarĩ under 18 teenage, arĩ mbeũ njĩthĩ,
We ndĩrauga ona rĩu ndĩ mĩaka-inĩ ĩyo ya wĩthĩ wakwa,
wakati wa ujana wake,
tondũ ndĩratarajia gũkinya mĩaka 120
kwa maana natarajia kufikisha miaka 120 na sijafikisha 60 bado.
na ndigĩkinyĩtie 60. Ngĩrĩ mũkũrũ. Githĩ macio ti merirĩria na makĩrĩ moru?
Hiyo si ni matamanio? Ni mbaya kweli?
Halo, o mũrandora atĩa?
Hello. Kwani mnaniangalia aje?
Kaĩ Musa ambĩrĩirie ũtungata igana atĩa?
Kwani Musa alianza kutumika akiwa anatoshana vipi?
Agĩthiĩ werũ-inĩ arĩ na mĩaka 40.
Alipoenda kwa jangwani alikuwa na miaka ya 40.
Halo, agĩikara werũ-inĩ mĩaka 40.
Hello. Akakaa miaka 40 jangwani.
Mũthenya ũrĩa arũgamire mbere ya Firaũni nĩgetha ambie wĩra
Wakati alisimama mbele ya Firauni ili aanze kazi, alikuwa na miaka 80.
arĩ na mĩaka 80. Kĩmwana nĩrĩo kĩanjirie wĩra na ndikĩrĩ ndĩrakinyia.
Kijana ndiye alianza kazi na bado sijafikisha.
Sitaki kuongea hayo kwa sababu ya wakati.
Ndienda kwaria macio nĩ ũndũ wa mahinda.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ndĩrakena tondũ ndĩrona ndĩrarĩria twana twakwa,
Nafurahia kwa maana naona anazungumzia wana wangu,
na ile maono ilikuwa ndani yangu ndio ninaona saa hii.
na cioneki iria ndarĩ nacio thĩinĩ wakwa nacio ndĩrona rĩu,
Hata nahisi machozi ya upendo na furaha mbele za Bwana.
na ngaigua maithori ma gĩkeno mbere ya Ngai.
Mchungaji pamoja na pastor na wale wahudumu muko mahali hapa, Mungu anawapeleka mbali, lakini si mbali na yeye.
Mũtungatĩri na hamwe na mũtungatĩri na andũ othe matungataga Ngai nĩ amũtwara kũraihu no ti kũraihu nake.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani.
Aheo goci.
Mungu hufanya ufikie kile kitu ambacho unaona.
Ngai nĩatũmaga ũkinyĩre kĩndũ kĩrĩa ũrona.
Na ndiposa mchungaji anasema kila watu mitume waliona na manabii waliona ndicho walichokifanya.
Na nĩkĩo mũtungatĩri arauga kĩrĩa atũmwo monire na anabii makĩona nĩkĩo mareka.
Kile unaona ndio kitakufanya wewe uwe kile unataka kuwa.
Kĩrĩa ũrona nĩkĩo gĩgũtũma ũtuĩke kĩrĩa we ũrenda gũtuĩka.
Na ndiposa nimekuambia hizi sio nyuki.
Na nĩkĩo gĩatũma ngwĩre ngi ti njũkĩ.
Ukisikia sauti ya hizo takataka unasifuata, utaona kile utaona.
Waigua thauti cia mĩgambo ya nyamũ icio igĩrĩ nĩ ũcirũmĩrĩre nĩ ũkuona ũrĩa ũkuona.
Waigua mũgambo wa ngi.
Ukisikia sauti ya nzi ikienda,
Ho! Ũrũmĩrĩre ngi.
ufuate nyuki, nzi,
Wende kũmenya nĩ ndũ ĩrĩ hau ngi icio ciomboka.
ukose kujua kwa nini iko hapo kwenye hiyo ambapo hizo nzi zimetoka.
Kĩrĩa ũrenda kuona no ũkuona.
Kile ambacho unataka kuona bado utakiona.
Ũcoke wambie gũkũnja gĩthithi.
Alafu anza kukunja uso
Ũkĩiraga ngoro.
ukiwa una moyo wako ukiwa na unachafuka.
Unachafuka. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Haleluya.
Amen.
Mwathani arogocwo.
Amen.
Mũndũ wa Ngai.
Mtu wa Mungu, we no utaũkwo.
Wewe waweza elewa. Na wachache wataelewa.
Na igana ũna nĩmegũtaũkwo.
Na hao wengine watasama kwa kuelewa.
Na acio angĩ nĩmekũrikĩra kuelewa.
Amen.
Amen.
Maono inaweza kukaa.
Kĩoneki no gĩikare.
Haleluya.
Hallelujah.
Maono inaweza kukaa.
Kĩoneki no gĩikare.
Lakini mwenye maono asipovunjika moyo,
No mwene ũrĩa ũkuĩte kĩoneki angĩaga gũkua ngoro, mũthenya ũmwe kĩoneki kĩu nĩ gĩkahinga.
siku moja hiyo maono itatimia. Haleluya.
Hallelujah.
Kuna kitu kimoja huwa inanifurahisha.
Gwĩ kĩndũ kĩmwe kĩngenagia.
Kabla ya Mungu kuumba mwanadamu, aliona maono ya mwanadamu ndani yake.
Mbere ya Ngai kũmba mũndũ, kĩoneki kĩa mũndũ thĩinĩ wake.
Haleluya.
Hallelujah.
Na akasema, hebu na tumuumbe mtu anayefanana na sisi.
Na kiuga reke itũmbe mũndũ ũhana ta ithuĩ.
Hey, haleluya.
Hallelujah.
Jambo la kwanza, kabla hujafanye jambo na uchukue hatua,
Ũndũ wa mbere, mbere ya wĩkĩte ũndũ nĩ wambe ũkinyũkie ikinya.
lazima lile jambo liingie ndani ya moyo wako.
No nginya ũndũ ũcio wambe ũingĩre thĩinĩ waku.
If you have no vision, you are going nowhere.
Kama huna maono, hakuna mahali ambapo unaenda.
Hey.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
My God.
Mungu wangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Ndahoya Ngai amũhingũre maitho nigetha muone kĩrĩa Ngai aigĩte mbere yanyu, nigetha mumenye ũrĩa Ngai arenda gwĩka na inyuĩ.
Naomba Mungu afungue macho ili muone kile ambacho Mungu ameweka mbele yenu, ili mjue kile Mungu anataka kufanya kwenu.
Na hiyo ndio sababu siku ya leo
Na nĩkĩo gĩtũmi mũthenya wa ũmũthĩ
nataka kuongea kuhusu know your rights.
ndĩrenda kwaria ũhoro wa kũmenya kĩhoto gĩaku.
Kĩhoto gĩaku. Haleluya.
Hallelujah.
Wauga wegai tacokera.
Na nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra ũhoro wa kũmenya kĩhoto gĩaku.
Menya
Kĩhoto gĩaku.
ithuĩ tũtirehagĩrwo menya kĩhoto gĩaku thĩinĩ wa TV, tumenye kĩhoto gitũ.
Si tunaletewa hiyo kipindi cha Jua Haki Yako kwenye televisheni, tujue haki zetu.
Mtu ambaye hajui haki yake hajui kujitetea.
Mũndũ ũtoĩ kĩhoto gĩake ndangĩhota, ndoĩ gwĩtetera.
Mtu hajui haki yake hawezi kuitisha haki yake.
Mũndũ ũtoĩ kĩhoto gĩake ndangĩhota gwĩtia kĩhoto gĩake.
Wanaodagamizwa na wao nifinyiliwa ni wale watu hawajui haki yao.
Arĩa mahinyagĩrĩrio nĩ andũ arĩa matoĩ kĩhoto kĩao.
Praise the name of the Lord.
Mwathani aheo goci.
Especially you young generation, you are in this place.
Especially andũ aya anini mwĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ,
You have an ample time to claim for your benefits and your future.
mko na wakati mzuri sana wa kujua kuhusu maisha yenu,
Na ukielewa haki yako, andũ aingĩ mamenyaga kĩhoto kĩao rĩrĩa mahĩtũkĩrwo nĩ mahinda.
na wataũkwo nĩ kĩhoto kĩaku. Watu wengi hujua haki zao wakati muda umewapita.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kumenya.
Kujua haki yako.
Amen.
Amen.
Kwa Mungu kuna haki yako.
Kwa Ngai kwĩna kĩhoto gĩaku.
Na ndũngĩmenya kĩhoto gĩaku ũterĩtwo.
Huwezi jua haki yako kama hujaambiwa.
Na ũngĩaga kũmenya kĩhoto gĩaku ndũngĩkĩrĩimwo indo ciaku.
Na usipojua haki yako basi huwezi itisha vitu vyako.
Na nataka kwa haraka sana tuanze na neno katika kitabu cha Luke chapter number 15 verse 31.
Na ndĩrenda na njĩra ya ihenya mũno twambĩrĩrie na kiugo. Luka 15 kamũhari ka 31.
Tuone kujua haki yangu ni nini.
Tuone kũmenya kĩhoto gĩakwa nĩkĩ.
Na nitasoma several verses,
Na nĩngũthoma icunjĩ cigana ũna, maandĩko maigana ũna, nĩtũgũthoma thoma.
several scriptures, sorry. Tutasoma soma. Na Sitawashosha.
Na ndikũmũnogia.
Sitawapotezea muda.
Na ndikũmũthũkĩria mahinda.
Si yuko hapa kuleta sarakasi.
Ndirĩ haha kũrehe sarakasi.
Niko hapa ujue haki yako.
Ndĩ haha ũmenye kĩhoto gĩaku.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Huyu kijana akajua haki yake.
Mũndũ ũyũ akĩmenya kĩhoto gĩake.
Haleluya. Huyu kijana.
Hallelujah. Mũndũ ũyũ.
Amen.
Amen.
Hey. Ndona yeye mugi. Haleluya. Ningeenda nyumbani niache ukicharaswa. Haleluya.
Amen.
Huyu kijana akajua haki yake.
Mũndũ ũyũ akĩmenya kĩhoto gĩake.
Na hiyo haki yake akaitetea.
Na kĩhoto gĩake agĩgĩtetera.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Sina muda mwingi wa gũtambũrũkia nikipeana ushuhuda wa watu wa Mungu.
Ndirĩ na ihinda inene ya kunena. Ndaheana ũira wa andũ aya Ngai, tutakaa hapa na tutikũhunjia.
Tũgũtinda haha na hatutaongea neno. We are not here because of them.
Hatuko hapa kwa sababu yao.
We are here because of Jesus.
Tuko hapa Yesu.
And you are here to know Jesus and know him correctly.
Na tuko hapa ili tujue Yesu na tumjue kwa njia iliyo sahihi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Luke chapter number 15 verse 31.
Luka 15 kwa mweri ka 31.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
And inasema, and not many days after the younger son, verse 31, not 13, sorry.
Na ĩrauga atĩrĩ,
Yeah, don't mind. Just proceed. Amen. And he said unto him, Son, thou art ever with me, and all that I have is thine. Amen.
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 Verse 29.
Kamũhari ka 29.
And he answering said to his father, Lo, these many years do I serve thee. Underline, I serve thee. Neither transgressed I at any time thy commandments, and yet thou never givest me a kid that I might make merry with my friends. I want you to see two statements here.
Nataka uangalie statement mbili hapa.
There is a certain fashion.
Kuna version ambayo inasema
I have been your servant.
nimekuwa mtumishi wako.
Hallelujah.
Amen.
Is it amplified? Enda kwa ile, no, ile si uko na ile pastor's Bible. Hebu soma hiyo. The bishop's Bible ile uko nayo, uko na hiyo wewe.
The bishop The ciria andũ aya angĩ matirĩ.
Nadhania hao wengine hawana. Hallelujah. Hiyo inakuwaga tu na maaskofu.
Hallelujah. Ĩyo nĩ ya bishops.
Amen.
Amen.
Amen. Hallelujah. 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 Check. Amen. Wapendwa, nataka uone vijana wawili.
Edwa, Ndĩrenda wone andũ erĩ.
Na sana sana when we talk about the prodigal son,
Na makĩria rĩrĩa tũraria ũhoro wa wakati tunaongea kuhusu the prodigal son,
wakati mwingine tunaona the negative side of that person.
Wakati mwingine tunaona upande wa the negative side ya huyo mtu.
Upande dhaifu wake.
Tuonao mwena wa woje wake.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Nĩ mũranyita andũ a Ngai?
Mnaelewa watu wa Mungu?
Nĩ mũrathikĩrĩria?
Nĩ mũrathikĩrĩria?
Mahinda-inĩ marĩa tũraria ũhoro wa mwana ũyũ wa etagwo mtoto mpotevu.
Wakati tunaongea kuhusu mtoto mpotevu.
Umeipata? Inasema aje? Verse 29. And he answered unto his father, Look, all these years I have slaved for you.
Look, all these years I have slaved for you and never disobeyed an order.
That line, I have slaved for you.
Slaved for you.
That means
Message. Yes.
Hiyo inamaanisha huyu kijana
this son was not taking himself as a son.
hakuwa anajichukua yeye kama mwana.
Alikuwa anajichukua kama mtumishi.
Eyoyaga ta mũruti wa wĩra kana ngombo.
Nĩ mũraigua andũ a Ngai?
Mnasikia watu wa Mungu?
Wakati mwingine watu wa Mungu, wakati mwingine wapendwa, badala ya kujipokea na kujielewa jinsi ulivyo,
Mahinda maingĩ andũ a Ngai, hĩndĩ ĩmwe endwa, handũ ha kwĩyamũkĩrĩra na kwĩyerewa gwĩtaũkwo ũrĩa ũrĩ,
huwa unajichukua na kujielewa On the other negative side.
Wĩyoyaga na ũketaũkwo na mwena ũrĩa ũngĩ mũũru.
Na wakati umejichukua na upande dhaifu, wakati huo ndio wewe hauchukui hatua ya kuitisha haki yako.
Na rĩrĩa weyoya na mwena wa wonje, ihinda rĩu we nĩrĩo ũtoya ikinya rĩa gwĩtia kĩhoto gĩaku.
Na ndiposa nimekuleta kwa huyu kijana.
Nĩkĩo gĩatũma ngũrehe ũhoro wa kijana ũyũ.
Verse 29, anauliza baba yake, "Baba, hii miaka yote nimekutumikia mimi, nimekuwa nikikutumikia wewe, hakuna siku nimewahi kuasi,
Kamũhari ga 29, aroria ithe atĩrĩ, baba, mĩaka ĩno yothe ngũtungatĩire niĩ, nĩngoretwo ngĩgũtungatĩra we, na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ndĩ ndakũhĩtĩria,
hakuna siku nimeasi kufanya ilivyostahili,
gũtirĩ mũthenya ndaregire gwĩka ũndũ ũrĩa kwagĩrĩire, no baba,
lakini baba, haujawahi kunipa hata kamtoto ya kondoo nifurahie."
ndũrĩ wahe nginya kana ka ng'ondu ngene.
Mstari wa 31, hiyo tumesoma, inasema ya kwamba baba yake akamwambia, "Oh, my son, thou art ever with me."
Kamũhari ga 31, hau twathomera uga atĩrĩrĩ, ithe akĩmwĩra, oh, kijana wangu,
No, verse 31, yes. Yeah. And he said unto him, "Thou son, thou art ever with me, and all that I have is thee." Yani, nimekuwa na wewe hiyo miaka yote ni kweli,
ngoretwo nawe mĩaka ĩyo yothe nĩma,
na umekuwa na mimi hiyo miaka yote ni wewe na wewe, lakini haujui, hauelewi, haujafahamu mali hii yote ni yako, ni wewe haujawahi itisha,
na ũkoretwo nawe onawe hamwe nani mĩaka ĩyo, no ndũĩ, ndũtaũkĩtwo, ndũrĩ ũramenya atĩ indo ici ciothe nĩ ciaku, nĩwe ũtarĩ wetia,
ni wewe haujawahi itisha.
nĩwe ũtarĩ wetia.
How can you interpret that verse?
Unaweza tafsiri hiyo verse aje?
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Noguo noguo mũkamaka.
Hivyo ndivyo utashtuka.
Na ndĩretĩkia we ndũrĩ ũmwe.
Naamini wewe si mmoja.
Wakati utaenda treasury ya Mungu,
Ihinda rĩrĩa ũgathiĩ ikũmbĩ-inĩ rĩa Ngai,
ũgakora TX yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku,
unapata TX imeandikwa jina yako,
ũkoria Ngai atĩrĩrĩ, hii nayo imeandikwa jina yangu, nitaipelekea hapa?
unauliza Mungu, ĩno nayo yandĩkĩtwo rĩtwa rĩakwa rĩ, ngũmĩtwarithĩria gũkũ?
Okay, hapana, hiyo ulikuwa uendeshe huko duniani, haukuitisha.
Unaambiwa la, ĩyo warĩ ũtwarithĩrie kũrĩa thĩ, ndwetirie.
Halo, kuna wengine wanaishi nyumba za kukodisha.
Halo, kwĩna andũ matũire nyũmba cia gũkombora, kwĩ ploti yaku njige handũ na ndũrĩ ũramĩona
Kuna plot yako imewekwa mahali, hautaipata until the time you shall claim for it.
nginya ihinda rĩrĩa ũkamĩtia.
Yeah.
Ĩĩ,
Nini son, utaniangalia tu hivyo.
understand?
But let me tell you, Jesus said, kutoka wakati Yohana Mbatizaji hata ufalme wa mbinguni, hata ufalme wa mbinguni, wale wanaupokea wataipata kwa nguvu.
Ũkũndora ũguo, no reke ngwĩre, Yesu akasema kuma ihinda rĩa Johana Mũbatithania ona ũthamaki wa Ngai, ona ũthamaki wa matu-inĩ, arĩa mawamũkagĩra na hinya, ona maũndũ ma thĩ ĩno lazima uyapiganie.
Hata katika mambo ya dunia hii, you must fight for them. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
By fire, by force.
Kwa moto na kwa nguvu.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Nakumbuka huyu mtu wa Mungu tukipita hapa,
Ngaririkana ndungata ĩno ya Ngai tũkĩhĩtũka haha,
wakati alikuwa na maono ya kupanda kanisa, alikuwa amezunguka huu mji na macho na mawazo na hata na miguu,
rĩrĩa arĩ na kĩoneki gĩa kũhanda kanitha, nĩathiũrũrũkĩte itũũra rĩrĩ na maitho na magũrũ na meciria, no nĩanjĩra he handũ,
lakini alikuwa ananiambia kuna mahali, na hapo mahali natafutana na mwenyewe.
na handũ hau nĩ ndĩrethana na mwene.
I tell you, when there is nia kuna njia.
Nataka kukuambia mahali ambapo kuna nia, kuna njia.
Yani harĩa hothe hena mwĩhoko na hena mwĩrĩgĩrĩro nĩ harĩ njĩra.
Yeah. Mahali ambapo kuna nia pana njia.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ona tũroranagia mũthenya ũngĩ mĩatũka yarĩ haha yathire kũ?
Siku ingine tulikuwa tunauliza mipasuko ilikuwa hapa ilienda wapi?
Kũrĩ mĩatũka ĩ handũ yetereire ũthiĩ ho nĩgetha ĩthire.
Kuna mipasuko iko mahali inaongoja ufike hapo ili iweze kuisha.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwĩna mĩatũka ĩ handũ, mĩatũka ya mathĩna, mĩatũka ya ũtonga, nĩwe ũtarĩ ũrathiĩ harĩa ĩrĩ nĩgetha mĩatũka ĩyo ĩthire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Kuna mipasuko iko mahali, mipasuko ya mashida, mipasuko ya shida ya utajiri. Ni wewe ambao hujaifika huko, ili hiyo mipasuko ishe katika jina la Yesu.
Mũndũ wa Ngai ndĩrenda gũkwĩra ũũ, mona nĩ ndĩracaragia tũmĩtĩ tũrĩa twameraga haha, but I tell you, ha, hallelujah, kuna watu wanakuona wanaona kishaka, but inside you there is a lot of wealth in the mighty name of Jesus.
Mtu wa Mungu, nataka kukuambia kama vile nilivyokuwa natafuta hiyo miti ilikuwa nataka kukuambia. Bwana Yesu asifiwe. Kwĩna andũ makuona makona gĩthaka, no thĩinĩ waku kwĩna ũtonga mũingĩ katika jina la Yesu.
Ndĩrenda gũkwĩra ndũhana ũguo we ũhana, ũrenda wĩmenye,
Nataka kukwambia we hukai jinsi ulivyo. We unahitajika ujijue, ujifahamu, Ũmenye kĩhoto gĩaku.
ujielewe, ujue haki Haleluya.
Hallelujah.
Ukijua haki yako, ndio wakati utainuka na utaanza kupigana na utapokea kilicho chako katika jina la Yesu.
Wamenya kĩhoto gĩaku, ihinda rĩu nĩ ũkambarara na nĩ ũkanjia kũrũa na nĩ ũkamũkĩra kĩrĩa gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Haleluya.
Haleluya.
Huyu kijana akaelewa.
Mũndũ ũyũ agĩtaũkwo na akĩmenya.
Huyu kijana mugagate ni mpotevu.
Huyu kijana ambaye tunasema ni mpotevu, kwa njia nyingine alikuwa mwenye hekima, akajua mzee, mi sitaomba mzee afe.
In another way, he was very bright. Akimenya musae, niĩ ndikũhoya musae akue. Tondũ imwana cia thikũ ici irahoya musae akue nigetha woe Prado.
Jinsi vijana wa siku hizi wanasema mzee afe ili aweze kuchukua Prado.
Wacha ujinga wewe.
Tiga ũrimũ we.
Hello?
Hello.
Te musae akue woe title.
Ati mzee afe ili uchukue title.
Tiga ũrimũ.
Wacha upusi.
Haleluya.
Haleluya.
Thiĩ wĩra musae he kĩrĩa gĩ gĩakwa.
Enda uambie mzee, nipe kilicho changu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kĩmwana kĩu tiga nĩ ũndũ maũndũ mathire makĩhĩtana.
Isipokuwa vile mambo yalienda kaharibika, huyo alikuwa investor.
Kĩarĩ kĩ investor. Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
I'm talking about the positive side.
Naongea kuhusu upande wa nguvu, ule mzuri, ule upande mzuri,
Iye ni mwena ũrĩa mwega. Kwa sababu kila kitu inakuwa na the possibility, the positive side and the negative side.
kwa maana kila kitu inakuwa na upande mzuri na ule upande mbovu,
Na most of the times watu huchukua the negative side.
na mara kwa mara watu huchukua upande wa udhaifu.
Wakariganĩrwo harĩa hena negative, there is must be positive.
Unasahau ambapo kuna udhaifu lazima kuwe na upande mzuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Koguo no ũtaũre ndeto ĩno na njĩra ĩrĩa ũkwenda.
Kwa hivyo unaweza tafsiri hii jambo kwa ile jinsi unataka.
Ndĩrenda kũmĩtaũra gĩ gũkũ thĩ rĩu ndagĩka ĩno nĩ tondũ twĩ gũkũ thĩ. Ndĩrenda kũmĩtaũra gĩ gũkũ thĩ tondũ twĩ gũkũ thĩ nĩgetha ũtaũkwo.
Nataka tuitafsiri hii dunia, kwa maana tuko kwenye dunia, ili uweze kuelewa.
Mbere ya tũthiĩte Kanani ĩyo ngũigua atĩ tunaenda Kanani, tunaenda.
Kabla twende hiyo Canaan,
Unaenda Kanani ukiwa maskini?
ũrathiĩ Canaan wĩ mũthĩni.
Kanani gũthiagwo magũrũ.
Canaan watu wanaenda miguu.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kũrĩa matu-inĩ tũtigatwara Prado,
Pale mbinguni hatutaendesha Prado.
tũtigaikara manyũmba ma ngoroba kũu.
Hatutakaa kwa nyumba za ghorofa.
Kũrĩa nĩ gũthondeke nĩ ũrĩa gũthondeketwo na kũu matu-inĩ,
Huko kumetengenezwa jinsi kulivyotengenezwa mbinguni.
na kũu maũndũ makuo nĩ ma roho.
Na huko mambo yake ni ya roho.
Kũu ndũkarwara.
Huko hutagonjeka.
Kahoni ga airĩtu gakwa karandicire mũthenya ũmwe na ndĩrahoya Ngai ahe ũũgĩ wa gũcokia kĩũria kĩu.
Binti yangu siku moja akanitisha na naomba hekima ya kujibu hiyo swali.
Ndũndona ndũ tũragũcumĩra haraihu ũguo, ũgĩũka 18 ũguo nĩ karagũthoma.
Anakuzumia pale mbali. Ukikuja 18 bado anakusoma.
Karanjũria atĩrĩrĩ, baba, Ngai nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia?
Akaniuliza, baba, kama ni mzee ama ni bibi?
We halo,
Hello. Na Yesu,
nĩ Jesu rĩ, nĩ ahikanirie, nĩ mahikanagia?
na Yesu huwa wanaoana.
Rĩu ndĩramenya rĩu haha no nginya njokie kĩũria kĩu,
Nikajua hapa lazima nijibu hili swali, si kwa vile ambavyo najua, jinsi ambavyo ataelewa,
ti ta ũrĩa njũĩ ũrĩa gaka gekũnyita na ũrĩa gatekũria kĩngĩ.
jinsi ataweza kuuliza swali lingine.
Haleluya.
Haleluya.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndĩrakera Ngai rĩ, Ngai nĩ roho.
Nikamwambia Mungu, Mungu ni roho.
Oh, Ngai nĩ roho.
Oh, Mungu ni roho.
Ithuĩ na ithuĩ,
Na sisi je?
ithuĩ twĩ mwĩrĩ. Oh.
Sisi ni mwili. Aha.
Aha. Ndĩreciria ũhoro ũcio no wathira, nĩ kanitha tũrathiaga, ndeto icio irakinya hau.
Nadhani hiyo story imeisha. Sasa tulipotoka kanisani, story ikaendelea.
Twauma kanitha rĩ, story proceed. Baba ũnjĩrire mbico Ngai agaga kũhikania tondũ nĩ roho.
Baba, uliniambia kwamba Mungu anakosa kuoa kwa maana yeye ni roho.
Koguo ithuĩ nĩkĩo tũhikanagia.
Kwa hivyo sisi ndio maana tunaoa na kuoleka.
Na rĩu baba rĩ, ingĩkũrehera mwanake rĩ,
Na sasa daddy, nikiweza kuletea kijana,
ndũkariganĩrwo nĩ kana ke grade 4.
usisahau ni kijana, ni mtoto wa grade 4.
Ingĩkũrehera mwanake rĩ, ingĩkwĩra nĩwe my husband kana nĩwe my husband to be.
Nikikuletea kijana, nikikwambia huyu ndiye bwana wangu ama bwana wangu mtarajiwa,
Ngai, ndĩrakera it is my husband to be.
nikamwambia ni bwana wangu mtarajiwa.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Know your right.
Jua haki yako.
Hallelujah.
Haleluya.
No your right.
Jua haki yako. Jua haki zako.
Ũngĩmenya kĩhoto gĩaku,
Ukijua haki yako,
Ona gwakorwo kwĩna mĩatũka, ona gũkorwo na ihinga,
Hata kuwe na mipasuko, hata kuwe na vichaka,
ona gũkorwo kwĩ rami-inĩ, ona gũkorwo nĩ ĩka cigana, ndũgwĩthima na kĩrĩa wĩnakĩo, ũgwĩthima na kwĩmenya.
hata ama iwe kwa lami, ama ziwe ni eka ngapi, hutajipima na kile ulicho nacho, utajipima kwa kujifahamu.
Whom am I?
Mimi ni nani?
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Deuteronomy chapter 7 verse 6.
Gucokerithia Maathani 7 kamweri 6.
No kinyagia ũmenye kĩhoto gĩaku.
Lazima ujue haki yako.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Jambo la kwanza uelewe your chosen generation.
Wa mbere umenye atĩ wĩ rũrĩrĩ rũthure.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
We ndũrĩ mũndũ oro ũguo.
We si mtu tu hivyo.
You are not an ordinary person.
Wewe si mtu wa kawaida.
Deuteronomy 7 verse 6.
Gucokerithia Maathani 7 kamweri 6.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Andũ a Ngai, kĩrĩa gĩtũmaga andũ a Ngai matũre mathiaga ta andũ a thĩ
Kila ile jambo inafanya wana wa Mungu waishi watembee kama watu wa dunia
nĩ kwaga gũtofautisha kĩroho
ni kutofautisha kiroho na hapa duniani.
na gũkũ thĩ. Ũkahonoka, ũkahonoka.
Unaokoka, unaokoka zaidi.
Wĩta nĩ andũ mahonokaga nginya makaremwo nĩ gwĩthamba nĩ ũrĩa mahonokire.
Kitambo watu walikuwa wanaokoka mpaka wanasahau kuoga kwa vile ambavyo wameokoka.
Andũ a ti halo,
Hello.
mũndũ angĩona ndagĩka ya gwĩthamba nĩ ũrĩa ahonokire, ona ndangĩgũra karatũ kega tondũ Jesu nĩ aroka, na nĩma nĩ aroka.
Hawezi pata dakika moja tu ya kuoga kwa vile ameokoka. Hawezi nunua kiatu nzuri kwa maana Yesu anarudi. Ni kweli anarudi.
Ona igua ndĩna mĩaka njetereire mĩaka 120, niĩ njikaraga ndĩiguĩte nginya ndagĩka ĩno.
Hata ukisikia nimeongoja miaka 120 na kanga nikiwa Yesu agicoka thaa ici ndirĩ na thirĩ na thĩ.
Yesu akikuja saa hii, sina deni na dunia. Koguo ndiratetera maũndũ ma thĩ, no nĩ ũbatie ndagĩka ĩno ũrĩ gũkũ thĩ rĩ, ũgũikarania atĩa na thĩ ĩno nĩgetha ũhote gũtungata Ngai?
Kwa hivyo sitetei maneno ya ulimwengu, lakini wakati uko kwenye ulimwengu utakaa aje na hii dunia ili uweze kutumikia Bwana?
Saa hii tunaitisha pesa ya kiwanja, tunataka kujenga, tunataka kujenga manyumba yetu, tunataka kusomesha watoto wetu.
Ihinda rĩrĩ twetia mbia cia kĩharo, twenda gwaka, twenda gwaka nyũmba citũ, twenda gũthomithia ciana citũ.
Nani anakuambia mtoto mwokovu hastahili kusoma?
No akwĩra mwana mũhonoki ndagĩrĩirwo gũthoma?
Kuna mahali pasta hatafika.
Kwĩna handũ mũhunjia ategũkinya?
Ili wewe injili ifike, lazima wewe usome mpaka uende Denmark, wengine waende Europe, wengine South Africa, wengine wherever.
Nĩkĩo injiri ĩkinye no nginya we ũthome. Nĩkĩo thiĩ Denmark, angĩ mathiĩ Europe, angĩ mathiĩ South Africa, angĩ mathiĩ kũrĩa kũngĩ.
Na wakati utainuliwa, ukumbuke mahali ulitoka.
Na ihinda rĩrĩa ũkambarara ũririkane kũrĩa waumire.
Haleluya!
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kumbuka nyumbani, know you are right.
Ririkana mũciĩ, menya kĩhoto gĩaku.
Haleluya!
Haleluya.
Baraka hutokana na mzazi.
Kĩrathimo kiumanaga na mũciari. Ĩĩ.
Nyinyi mko hapa mtainuliwa, lakini wengine wakiinuliwa wanasahau ya kwamba ili afike hapa juu kuna kamuti ulikanyaga hapa chini.
Inyuĩ mwĩ gũkũ nĩ mũkwambarario, no angĩ makĩambarario mariganagĩrwo atĩ nĩkĩo nginya haha igũrũ gwĩ kamũtĩ wakinyangire haha thĩ.
Kuna wengine wanakanyaga ili iwasumbue.
Kwĩna angĩ makinyangaga nĩkĩo ĩtikamathĩnie.
Hello, I hope we can have a ladder here.
Halo, kaba tũngĩrĩ na ngathĩ gũkũ,
Ngathĩ ĩrĩa yatũmĩte ũguo.
ile ngazi ya tumiti hivyo.
Wengine wakikanyaga anaondoa hiki haka ili hao walio chini wasimsumbue.
Amwe makinyangaga akeheria akagethĩ, nĩkĩo aya me thĩ matikamũkinyĩre.
Anakanyaga kengine, anaondoa hiyo, anapanda hiyo ingine, anakanyaga hiyo.
Akinyanga kau ke igũrũ akaringa kau ge thĩ, akinyanga kau ke igũrũ akaruta kau ge thĩ.
Anaona tu kupanda, haoni kuna wakati atashuka.
Arona o kwambata, ndarona kwĩ hĩndĩ agaikũrũka.
Halo, watu wa Mungu, tackle the balance.
Halo, andũ a Ngai, check the balance.
You have the body, you have the spirit, and you have the soul, and they all are one.
Wĩna roho na wĩna mwĩrĩ na ciothe nĩ kĩndũ kĩmwe.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Umefika pale.
Nĩ ũkinyire.
For thou art an holy people unto the Lord thy God. The Lord thy God has chosen thee to be a special people unto him above all people that are upon the face of the earth. Hallelujah.
Hallelujah.
Watu wa Mungu ni watu ambao Mungu amewachagua wawe watu wake na wewe watu wazuri, watu watakatifu, watu ambao amewaweka wakiwa special person.
Andũ a Ngai nĩ andũ arĩa Ngai amathurĩte matuĩke andũ ake na matuĩke andũ ega, andũ athingu, andũ arĩa amaigĩte marĩ andũ a mwanya.
Ũkoraga andũ aingĩ gũkũ, you don't know and understand you are a special person.
Unapatanga watu wengi hawajielewi, ama kwa maana
Njiguire pastor ni atwĩra ikara thĩ ũguo, ũtwĩrire atĩ ikara thĩ ta kĩ? Uketi kama waheshimiwa, tigũikara thĩ ũguo pa.
nimesikia ndaigua pastor auga mũikare thĩ ta si kuketi hivyo tu, bora uketi.
Hello?
Hello.
Ũrĩa wakora mheshimiwa ũraikara ũguo akoya magũrũ igũrũ.
Ukipata mheshimiwa akikaa hivyo anainua miguu juu.
Na atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ MP wanyu kana MCA wanyu.
Na huyo ni MP wenu ama MCA wenu.
Hĩndĩ ĩyo aroya magũrũ igũrũ.
Wakati anaketi anainua miguu juu.
Kiugo ti kwĩrekia.
Hiyo ni kujiangusha.
Kwa Mungu, you are a special person.
Kwa Ngai, Wĩ mũndũ wa mwanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ũrutĩirwo thogora mũndũ wa Ngai.
Uko na
Ũrĩhĩirwo thogora.
Umelipiwa gharama.
Ndũĩ.
Hujui.
Kaĩ mũtoĩ.
Kwani hamjui?
Know you are right.
Jua haki yako.
You are not a person of this world.
We si mtu wa hii dunia.
Yes, you are walking with the body.
Kweli unatembea na mwili.
Yes, you are eating ugali and githeri.
Ni kweli unakula ugali na githeri.
No ti gũthiĩ ũkĩrĩanagia nginya barabara ũguo na mũcako ya mbembe.
Lakini si kutembea ukiwa unakula kwa barabara.
Alafu ukiona, pastor.
Ukiona mchungaji
Aya, pastor witũ.
Pastor wetu.
Sasa, what kind of a person are you?
Wewe ni mtu wa aina gani?
You don't only understand yourself.
Hujielewi.
You are supposed to know whom you are.
Unafaa kuelewa wewe ni nani.
Na haki yako ni gani?
Kihoto gĩaku nĩ kĩrĩkũ?
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Yes.
Eni.
Ndio.
Niĩ ngenagio nĩ twana tũnini.
Nafurahishwa na watoto wachanga.
Na kana gaka pastor nĩ gakũrĩte wega mũno.
Na huyu mtoto wa mchungaji amekuwa vizuri.
Ke harĩa ũguo gathimĩirie ũguo kana nyone kana nĩgegũka.
Akiwa pale amepimia hivi nione kama atakuja.
Wakati kalikuwa kananyonyeshwa, hakakua kanataka kujua kama mama anasema twende Sayuni, twende.
Rĩrĩa gekuongaga,
Hakajua anataka kujua.
gatirenda kũmenya kana nyina arauga tũthiĩ Sayuni tũthiĩ.
Kakihitaji, haleluya.
Abatara.
Kalazima kageria.
No nginya arĩre.
I need my right.
Ndĩrenda kĩhoto gĩakwa.
I want my food.
Ndĩrenda irio ciakwa.
Lakini sasa kameelewa ya kwamba ingawa mimi ni mtoto, there is space.
No rĩu nĩgataũkĩtwo. Ona angĩkorwo niĩ ndĩ mwana, Nĩ kũrĩ space.
Hallelujah.
Amen.
Kwa nini watoto wa Mungu hawajielewi?
Nĩkĩ andũ ciana cia Ngai citetaũkagwo?
You are a chosen person
Wĩ mũndũ mũthure na mũndũ wa mwanya
and a special person for himself.
Wake mwenyewe.
For himself.
Wake.
For himself.
Wake.
Wa Ngai.
Wa Mungu.
Umenye we wĩ wa Ngai.
Jua ya kwamba wewe ni wa Mungu.
Tene twainaga atĩ niĩ ndĩ wa Jesu wake kũna nake nĩ wakwa wakwa biũ. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Niĩ ndĩ wa Jesu wake biũ.
Mimi ni wa Yesu wake kabisa.
Na ndikwenda gũtangwo.
Na sitaki kusumbuliwa.
Wona wamenya kĩhoto gĩaku, ũmenye wewe wa Jesu, you will understand that you are above all people that are upon the face of the earth.
Ukijua haki yako, ujue ya kwamba wewe ni wa Yesu, utafahamu ya kwamba wewe uko juu ya kila mtu, Wale walio kwenye uso wa dunia.
Ona kũngĩũka mũthũngũ gũkũ, ngũrani nĩ rangi.
Atakuja mzungu mahala hapa, Tofauti tu ni rangi.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Ngũrani nĩ kĩ?
Tofauti ni rangi.
Ngũrani nĩ kĩ?
Tofauti ni nini?
Na rũthio na rũthiomi.
Na uso Na sauti.
Asante. Lugha.
Lugha.
Amen.
Yes.
That's the only difference.
Hiyo tu ndiye tofauti.
Hallelujah.
Amen.
You are peculiar people.
Wewe ni watu wa maana.
No, you are right.
Jua haki yako.
Menya kĩhoto gĩaku.
Jua haki yako.
Ndũkanainamĩrĩre mũndũ.
Usiinamie watu.
Wanaostahili heshima waheshimiwe.
Arĩa magĩrĩire gĩtĩo matĩo.
But never worship a person.
Lakini usiabudu mtu.
Never worship Only your creator.
Usiwahi abudu. Abudu tu Mungu wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
You know and you understand that you are chosen.
Unaelewa na unafahamu ya kwamba umeteuliwa.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya.
Hey, Mwathani arotĩo.
Bwana asifiwe.
Twahonoka tũriganĩrwo nĩ mĩĩrĩ itũ.
Tukiokoka tusahau miili yetu.
Ona mĩĩrĩ itũ ĩkĩrĩ wĩra wa Ngai.
Hata miili yetu ni kazi ya Mungu.
First Corinthians chapter 6.
Wakorintho wa kwanza sura yake ya 6.
Nataka tuharakishe. Bwana Yesu asifiwe.
Ndia tutengere Mwathani heogoci.
Mstari wa 19 na 20.
Kamũhari ga 19 na 20.
Kwa sababu ukijielewa na ukijifahamu, you will take care even for yourself.
Nĩ tondũ wetaũkwo na wemenya, nĩ ũkwĩmenyerera nginya mwĩrĩ waku.
Na nĩkĩo ndauga andũ a tene ti othe.
Ndiposa nimesema watu wa kitambo si wote.
Don't misquote me.
Usikose kunielewa.
Yes, tondũ rĩu rĩ, kũrĩ na andũ maikaraga thĩ magĩcaria the negative side.
Kwa maana Kuna watu wanakaa kwenye ulimwengu wanatafuta upande wa udhaifu.
Mangĩona njũkĩ makora, maigua ngi makarũmĩrĩra.
Wakiona nyuki wanapotea, Wakisikia nzi wanaifuata.
Matiũĩ ngũrani ya njũkĩ na ngi.
Hawajui tofauti ya nzi na nyuki.
Ũrũmagĩrĩra ngi kana njũkĩ?
Unafuata nyuki ama nzi?
Niĩ ndũkanjokerie.
Usinijibu.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mchungaji.
Tungatĩri.
Na ukienda pale halafu unaanza kushika mafua. Hakuna mtu alikupeleka.
Wathiĩ kũrĩa ũkanyita maniũrũ.
Ni wewe.
Niwe.
Ũguo noguo andũ marauma kwa Ngai.
Hivyo ndivyo watu wanatoka kwa Mungu
Mathikĩrĩirie mĩgambo ya ngi
wakisikiza sauti za nzi
handũ ha gũthikĩrĩria mĩgambo ya njũkĩ.
badala ya kusikiza sauti ya nyuki.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Are we there?
Tuko hapo.
Amen. First Corinthians chapter 6 verse 19 and 20.
Korintho wa mbere 6 kamweri 19 na 20.
What? Kwanza nambĩrĩria kĩũria, what?
Ĩrambia na kĩũria.
Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, which ye have of God, and ye are not of your own? For you are bought with a price. Therefore, glorify God in your body and in your spirit, which are God's. Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kaĩ mũtoĩ?
Kwani hamjui?
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Atĩ inyuĩ mwĩ hekarũ ya Ngai, kũrĩa roho wa Ngai aikaraga.
Ya kwamba ninyi mko, nyinyi ni dhahabu ya Mungu, ambapo Roho wa Mungu anakaa.
Kaĩ ũtoĩ?
Kwani hujui?
Na rĩu angĩkorwo ũkuĩte roho wa Ngai rĩ,
Kama umebeba Roho wa Bwana,
na maandĩko maugaga atĩ in the book of Romans, a certain verse yugaga atĩrĩrĩ,
na maandiko inasema katika kitabu cha Warumi verse fulani inasema
arĩa me thĩinĩ mena roho wa Ngai, I hope it is verse 9, utaenda kuconfirm. Arĩa mena roho wa Ngai rĩ, acio nĩo ake.
wale ambao wako na roho ya Bwana Mungu, wao sasa ndio wake.
Arĩa matarĩ na roho wake rĩ, acio ti ake.
Wale ambao hawana roho yake, hao si wake.
Are we together?
Tuko pamoja.
Kwa hiyo ukielewa ya kwamba wewe roho wa Mungu ako ndani yako, kwa hivyo wewe ni wake.
Ũngĩtaũkwo atĩ we roho wa Ngai e thĩinĩ waku, koguo we wĩ wake,
Kwa hivyo wewe na mwili wako na roho yako
koguo we na mwĩrĩ waku na roho waku inyuothe mũrĩ a Ngai.
nyinyi ni wa Mungu. Koguo iko wewe wa Ngai rĩ, hata mashida ikikuja utaenda kwa mwenye wewe.
Kwa hivyo kama wewe ni wa Mungu, ona mathĩna moka ũrĩthiaga kũrĩ mwene we.
Halo, Bwana Yesu asifiwe.
Halo, Mwathani aheo ũgoci.
Utaenda kwa mwenye wewe.
Ũgũthiĩ kũrĩ ũrĩa mwene we,
Wakati gĩthweri wa nĩ ũgũthondeka gĩthweri gĩaku, utaenda kwa huyo mwenyewe.
nĩ ũgũthiĩ.
Haleluya.
Amen.
Baba Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Kwa sababu unapojielewa ya kwamba mimi nilinunuliwa.
Tondũ rĩrĩa wemenya atĩ niĩ nĩ kũgũrwo ndagũrirwo.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwanza ngenaga mũno nĩ ibuku rĩa Petro.
Nafurahishwa na kitabu cha Petro.
Yugaga you are not bought over corruptible things.
Inasema ya kwamba hamkununuliwa kwa vitu ambazo za kuunganishwa na indo cia gũthira.
Za kuoza ama za kuisha. Agakuoti like Ngai.
Ana quote ta
Just imagine what are being quoted like at corruptible things.
nĩkĩ kĩrakuotwo ta kĩndũ gĩa gũthira?
Gwetwo ta indo thogu cia gũthira. Ndwagũrirwo na indo icio.
Hukununuliwa na hizo vitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo ũgoci.
Jielewe na ujifahamu.
Wĩmenye na wĩtaũkwo.
Oni mũraigua andũ a Ngai?
Mnasikia watu wa Mungu,
Ndwagũrirwo thogora oro ũguo.
hukununuliwa hivyo tu.
Onake Ngai witũ nĩ Ngai mwega tondũ rĩrĩ, ta imagine ũrathiĩ ũkerwo atĩrĩrĩ, ũkai mũgũre o ũguo thogora hatarĩ.
Hata Mungu wetu ni Mungu mwema, kwa sababu imagine unaenda hivyo unaambiwa kuja ununue gharama ambayo haipo.
What does that mean?
Hii inamaanisha nini?
In the book of Isaiah, inyuĩ mũrenda irio rĩ, inyuĩ mũrenda kĩrĩa ũrenda rĩ, already God have written you a check.
Kitabu cha Isaia. Nyinyi ambao mnataka chakula, nyinyi ambao mnataka chochote mnachohitaji, Mungu ameandika cheki yako.
The check is already signed.
Cheki imepigwa sahihi.
The check is already signed.
Imepigwa sahihi.
Wewe unangojewa ujaze unachokihitaji.
We wagĩrĩirwo o kwaiyũria kĩrĩa ũrabatara.
Ndĩrarĩria mũndũ ũmwe haha ma.
Nazungumzia mtu mmoja hapa.
Tia gũthumbũra andũ, tia gũthumbũra pasta, tia gũthumbũra mweci, ona tia gwĩthima na kamũcara kau gaku.
Wacha kusumbua watu. Wacha kusumbua mchungaji. Acha kujipima na huo mshahara wako.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Thiĩ ũgũre thogora kwa Ngai na kĩndũ hatarĩ.
Enda ununue gharama kwa Mungu na kitu ambacho hakiko.
Ndĩrenda ũmũthĩ twĩke ũgũrũki.
Nataka leo tufanye uenda wazimu.
Tukimalizia tutafanya uenda wazimu, uenda wazimu wa kiroho.
Tukirĩkĩrĩria twĩke ũgũrũki. Ũgũrũki wa kĩroho.
Ũgerie Ngai na ũmũgerie nama.
Ujaribu Mungu na umjaribu kwa kweli.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Ndĩrenda wĩtie Ngai kĩrĩa na ndũgathiĩ gwĩtia tondũ nĩkĩretio.
Na usiende kuitisha kwa maana kinaitishwa.
Ngai nĩ aroraga kĩhoto, no nginya ũmũiguithie.
Mungu huangalia haki. Lazima umfanye aelewe.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Ndaiguire mũini Ngai, sorry, ndikwenda gũkuoti nyĩmbo ciene.
Sitaki kuquote nyimbo za wenyewe.
Halo, No ndĩrenda kuga ũũ, maandishi inasema mũhoyaga na mũtiheo.
Hello. Lakini nataka kusema irauga atiriri, mnaombanga lakini hampewi.
Nĩkĩ
Kwa nini?
mũhoyaga ũrĩa gũtagĩrĩire?
Mnaomba vile ambavyo hakufai.
Mũhoyaga na mũtiheo.
Mnaomba na msipewe.
Nĩkĩ?
Kwa nini?
Tondũ mũhoyaga na mũhoere ũrĩa ũtagĩrĩire.
Kwa sababu mnaomba kwa njia ambayo haistahili.
Koguo kwĩ mũhoere ũngĩtũra ũhoyaga Ngai.
Kwa hivyo kuna njia ambayo unaweza kuwa ukiomba Mungu.
Wengine wanabarikiwa, unawashwa.
Angĩ makarathimwo ũgatigwo.
Wanapita, unawashwa.
Angĩ makahĩtũka we ũgatigwo.
Unabarikiwa, wanawashwa.
Makarathimwo we ũgatigwo.
Mara ya mwisho unajua ni nini naingia?
Rĩa mũico nĩ nĩkĩ kĩingĩraga?
Anga Ngai ndanyendete.
Kweli Mungu hanipendi.
Anga pastor witũ ti mwega.
Anga mchungaji wetu si mzuri.
Anga kanitha gaka gaitũ ti kega.
Kanisa yetu si nzuri.
Anga ndirĩ mũhonoku wega.
Sijaokoka vizuri.
Sio Mungu ako na shida.
Ti Ngai wĩna thĩna.
Hata sio kanisa iko na shida.
Ona ti kanitha wĩna thĩna.
Hata sio mchungaji wako ako na shida.
Ona ti mũtungatĩri waku wĩna thĩna.
Haleluya! Ni wewe uko na shida.
Haleluya. Niwe wĩna thĩna.
It's because you don't know your right.
Tondũ ndũĩ kĩhoto gĩaku.
Kuna mfano mmoja ulipeanwa.
Kwĩ ngerekano ĩmwe heanĩtwo.
Mũtumia ũmwe atũire ahoyaga Ngai.
Mama mmoja aliishi akiomba Mungu.
Alikuwa analia, Mungu wangu naomba okoa huyu mume wangu.
Nĩarĩraga, Ngai wakwa ndahoya honokia mũthuri ũyũ wakwa.
Huyu mume wangu akikunywa pombe anakuja kuniua.
Ũyũ mũthuri wakwa anyua njohi oka kũnjũraga.
Huyu mzee akikunywa pombe usiku lazima anitwage.
Ũyũ mũthuri anyua njohi ũtukũ no nginya ahũre.
Mungu muokoe, huyu ataniua.
Ngai mũhonokie, ũyũ nĩekũnjũraga.
Mama anaenda fasting, anaenda milimani, anaenda pangoni, anaishi madhabahuni, analilia Mungu, okoa mzee wangu, huyu ataniua.
Mũtumia agathiĩ kwĩhinga, agathiĩ kĩrĩma-inĩ, agathiĩ mĩkuru-inĩ, agatũũra kĩgongona-inĩ akĩthaitha Ngai, honokia mũthuri wakwa, ũyũ nĩekũnjũraga.
Mungu muokoe.
Ngai mũhonokie.
Mungu akamwangalia, akamwonea huruma.
Ngai akĩmũrũthĩrĩria, akĩmũiguĩra tha.
Siku moja akamkujia, akamwambia, hata ishi pale ukijifunga, ona tũra we wĩhingĩte, ona tũra ũhoyaga, ũcio ndikahonokia, agũgũkonyora nginya ũgĩe mũtwe.
Mũthenya ũmwe akĩmumĩrĩra, akĩmwĩra, ndũgũtũra hau wĩhingaga, hata uishi hapa ukijifunga, hata uishi ukiomba, huyo sitaokoa, huyo atakutandika mpaka upate kichwa.
Tondũ kĩ?
Kwa maana nini?
Ndũhoyaga akona muoyo wa tene na tene,
Tunaombanga apate ufalme wa milele.
ũhoyaga ahonoke atige gũkũhũra.
Unaombanga aokoke ache kukupiga.
Nĩ wĩiru ũkoragwo naguo ngoro-inĩ.
Ni wivu ulio nao ndani ya moyo wako.
Ndũrĩ weciria mũthuri waku no ahonoke akona muoyo.
Huwezi dhani mume wako anaweza okoka aurithi ufalme wa mbinguni.
Wendaga ahonoke, koguo korwo ndakũhũraga ndũngĩmũhoyagĩra.
Kama hawezi hatakuwa akikupiga huwezi muombea.
Hey, mama akajua okay, na vile nimefilisika, na vile nimetoa sadaka, vile nimepeana dhabihu, vile nimefinyika, naishiaga kwa maombi, kumbe Mungu naomba isivyofaa.
Mutumia akimenya, oh, na niguo thĩnĩkire, na niguo ndutire mũhothi, na niguo ndutire magongona, niguo hinyĩrĩrĩkĩire, ndũraga mahoya-inĩ, kumbe Ngai ndahoya njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire.
Mama akabadilisha maombi, akaenda mbele za Bwana, akamwambia Mungu nisamehe, sikuwa nikijua haki yangu, sikuwa nikijua vile ninastahili kufanya.
Mũtumia agĩcenjia mahoya, agĩthiĩ mbere ya Ngai, akĩmwĩra, Mwathani ndekera, ndiamenya kĩhoto gĩakwa, ndiamenyaga ũrĩa njagĩrĩirwo gwĩka, Ngai ndekera ihinda rĩrĩ, ndahoya ũhonokie mũthuri wakwa,
Mungu nisamehe. Wakati huu naomba umuokoe mume wangu, naomba tukae na yeye mbinguni, nikiingia paradiso tukafurahi na yeye.
ndahoya tuikare nake matu-inĩ, ngĩingĩra paradiso tuikare nake mweri ũcio ũmwe.
For the next 1 month. Mzee alikuwa ameokoka.
Mũthuri arĩ mũhonoki.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu mama alielewa.
To mũtumia nĩ ataũkirwo, ũtũrĩte mĩaka yothe
Wewe umeishi miaka yote ukiomba wengine wafilisike, unaomba upate gari, mũndũ ũcio akũhũrire na mario ũkamũtaima ũmũringe namo.
ũkĩhoera andũ mathire, ũkahoya ũgĩe ngari. Huyo mtu alikupiga na maji kwa barabara, umtaimu umpige naye.
Ũtũraga ũhoyaga ngari, andũ acio magwĩtĩagĩra mone ũguo, andũ acio monaga ta mũtangĩguna onao mone ona inyuĩ no mũgĩe indo.
Unaishi ukiomba gari. Hao watu wanakuringia waona hivyo. Hao watu ambao wanaona huwezi wacha nikwambie, Mungu atakangi mtu mwenye maringo.
Let me tell you, Ngai ndendaga mahoya ma mwĩtĩo, Ngai ndendaga mahoya ma ũrimũ.
Mungu atakangi maombi ya mjinga.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Hoya because of the glory of God.
Omba kwa sababu ya utukufu wa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Ũmũthĩ ũyũ kwĩna andũ Ngai angĩambararia gũkũ,
Leo hii kuna Mungu anaweza inua watu kwa hii imani.
lakini akikuinua hivi ona kwanyu gĩcagi wa gĩthama
No akwambarario ũũ. Hata kwenu kijijini unahama.
tangĩgĩikarania na garagaria cia kũu gĩcagi, andũ matoĩ gĩcũngũ, andũ matoĩ gwĩthamba, andũ maroraga ciana ciene ũũ.
Huwezi kaa na hao watu wa huko. Watu ambao hawaelewi Kizungu. Watu hawajui kuoga. Watu wanaangalia watoto wenyewe hivi.
Ndingĩikarania na andũ a mũthemba ũcio. Mungu anaona kinyongo iliyo ndani yako.
Siwezi kaa na hao watu. Ngai nĩarona ũiru ũrĩa wĩ thĩinĩ waku.
Jua haki yako ya kwamba you are chosen generation and the Holy Spirit is in you.
Menya kĩhoto gĩaku. Atĩ wĩ rũrĩrĩ rũthure. Na Roho Mtakatifu yumo ndani yako.
Na Roho wa Mungu anasema katika kitabu cha Zaburi 23, ameandaa meza yangu katikati ya watesi wangu.
Na Roho wa Ngai arauga Thaburi 23, nĩaharĩrĩirie metha yaku gatagatĩ ga thũ ciaku.
O kũu kũu nokuo Ngai agũkũrathimĩra.
Huko huko ndiko Mungu atakubarikia.
Mwathani Arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
O kũu nokuo Ngai agũkũrathimĩra.
Huko ndiko Mungu atakubarikia.
Ukijielewa na ujifahamu na ukae kulingana vile Mungu anataka, Mungu atakuinua na atakufikishe katika ile kiwango Mungu anastahili kukufikisha.
Weta ukona wimenye na wikare kũringana na ũrĩa Ngai arenda. Ngai nĩegũkwambararia na nginya agũkinyie gĩkĩro-inĩ kĩrĩa arenda. Ngai agĩrĩirwo gũgũkinyia.
Ũbati kũmenya atĩ therefore glorify God in your body.
Unafaa kujua ya kwamba kwa hivyo mtukuze Bwana kwa mwili wako.
Teithia Ngai, tiga gwĩtĩĩra andũ.
Mtukuze Bwana. Wacha kuringia watu.
Hallelujah.
Bwana asifiwe.
For your information, for your information,
Kwa sababu, kwa hiyo sababu
kwĩragwo atĩ Ngai nĩ areganaga na etĩkia arĩa etĩi,
Mungu hukatana na wale waamini ambao wana maringo, si wale ambao hawaamini, si wale ambao hawajaokoka.
ti arĩa matarĩ etĩkia, ti arĩa matarĩ ahonoku. Wakara wĩ mũhonoku na wĩ mwĩtĩi, rai, you are limited.
Kama wewe umeokoka na una maringo, ai we mwikirire mihaka.
Angĩkorwo ũrahoera mũndũ ahona homa itũra rĩothe nĩ rĩamenya rĩ,
Kama ukiombea mtu homa apone, kila kijiji mzima inajua.
ũkariũkia mũndũ rĩ mũndũ wa Ngai.
Utafufua mtu lini? Mtu wa Mungu?
Ĩĩ, mũndũ wa Ngai.
Mtu wa Mungu.
Arĩ korwo tũrĩ andũ arĩa meganaga na ciama rĩ,
Kama sisi tungekuwa wale wa kujisifu na miujiza,
rĩu tũngĩrĩ o kũrĩa Denmark nĩkuo tũngĩrarĩria andũ through mitandao.
si tungekuwa kule Denmark, ndiko tungekuwa tukiongea kupitia mitandao.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani agocwo.
Tũngĩrathiĩ ũguo na mĩkanya ya igũrũ.
Tungekuwa tukitembea hivyo na Hong Kong.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Jua haki yako, ona mĩĩrĩ yaku ũmenyerere, mwili wako ushunge, kula vizuri, vaa vizuri, oga vizuri.
Menya kihoto gĩaku. Mwĩrĩ waku ũmenyerere. Rĩa wega, wĩhumbe wega, Wĩthambe wega.
Wakati unaenda fasting,
Ihinda rĩrĩa ũrathiĩ kwĩhinga,
enda vizuri. Ngai nĩendaga kĩndũ kĩega mũndũ wa Ngai.
thiĩ wega. Mungu anataka kitu kizuri, mwana wa Mungu.
Fasting ti hera.
Fasting, kufunga si punishment.
Ndathi gũthoma dry 7 days.
Ati nimeenda dry siku 7.
Oh, kua ĩ toke mathiko na tũtigwo Ngai arĩ o Ngai.
Utakufa tu huja mazishi na Mungu abaki akiwa Mungu.
Ai, na nĩarathire thikũ 3.
Mtu fulani alienda siku 3.
Ataniona nitaenda 7.
Nĩkũnyona ngũthiĩ mũgwanja.
Nitaenda 7.
Ngũthiĩ mũgwanja.
Arathire 7.
Alienda 7.
Taenda 24.
Ngathiĩ 24.
Hallelujah. Arathire 24.
Athire 24.
Ngũthiĩ 40.
Ndathiĩ 40 ta Jesu.
Ũgakua tũhũre ndarama
Utakufa tupige drums
na tũrie mũcere kwanja atungatĩri marugĩrwo wa nyama.
na tukule mchele kwanza, watumishi wapikiwe ya nyama.
Na
Wakiwa na
kama ni kufunga, funga kwa utaratibu.
angĩkorwo nĩ kwĩhinga wĩhinge na mũtaratara.
For your information, don't confuse Ngai na fasting.
Ndũngĩhĩngĩca Ngai na fasting.
We go fasting because of the intimacy of you and your God.
Tunaenda fasting kwa sababu ya kutengeneza na Mungu.
Kutengeneza uhusiano wako na Mungu. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mwathani aheo goci.
Hello.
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 Na mũgĩthiĩ fasting ya ngurubu, menye nũ mũrathiĩ nake.
Na mkienda fasting mkiwa kikundi, jua mnaenda na nani.
Tokorwo ũrathiĩ kũhoya Ngai akũhe mwanake na ũcio mũrahoya nake no mwanake ũcio arahoya.
Pengine unaenda kuomba mzee na huyo mwenye mmeenda naye anaomba yeye tu.
Kana atumia ũrathiĩ kũhoya Ngai nĩ tondũ ũrera mũndũ hena nyũmba ndĩronire ya wĩra, no nyũmba ĩyo atũraga ahoyaga ũrĩa Ngai angĩmũhe.
Ama
Sasa hiyo maombi itakuwa namna gani?
mahoya macio megũkorwo mahana atĩa?
Sita right? Huo ni unafiki.
Mekũhũranĩra igũrũ. Ũcio nĩ ũhinga.
Know you are right.
Menya kĩhoto gĩaku.
Pastor, niĩ ndihota kũrĩkia maũndũ maya. Mwathani arogocwo.
Mchungaji, sioni nikimaliza hii maneno.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Nimetaja ya kwamba in the first Corinthians chapter 7 verse 23 ya kwamba hiyo nimetaja tu, nitaipitia tu, nimeitaja ya kwamba tulinunua kwa gharama.
Ndagweta. No kũgweta
Bwana Yesu asifiwe.
ndagweta atĩ tũgũrĩtwo na thogora.
Harakisha sana, harakisha, harakisha, harakisha.
Teng'era.
First Corinthians 7:23.
Wakorintho wa mbere mũgwanja mũrango wa mũhari wa 23.
Amen. You are bought with a price. Be not ye the servants of men. Ni nimetaja hiyo.
Nĩ ndagweta hau.
Ndũgatuĩke ngombo ya mũndũ.
Usikuwe mtumwa wa watu.
Wĩ mũgũre we, you are bought.
Wewe umenunuliwa.
Ndũrĩ we mũtumia wĩ gũkũ ndũrĩ gĩtimia gĩa kawaida.
Wewe mama ulio hapa, wewe si mama wa kawaida.
Wĩ mũtumia wa Jesu.
Wewe ni mama wa Yesu.
Mũtumia mũthure, mũthuranĩre.
Yule mama amechaguliwa.
Unajua zamani kuna maombi tulikuwa tunaenda mbele za Bwana.
Ni tena kwa mahoya twathiaga mbere ya Ngai.
Oh, inie Ngai gĩtumbutumbu gĩa tĩri, niĩ igunyũ Ngai ndakũhoya rĩu niĩ rĩu rĩ igunyũ na tĩri
Wadudu, mchanga
na gĩthegethege rĩ. Na maombi ingine nilikuwa nikiomba nikiwa nimeokoka.
na mahoya mangĩ ndahoya
Shaitani please tigana nani. Shaitani mũndũ wakũra please.
Huyo ni mtu wa kuambia please.
Ta Shaitani tũtige gũtangana.
Ati we shetani wacha tuache
Ona karwĩmbo kangĩ kainagwo atĩ goodbye shaitani. Good.
Goodbye. Kwaheri.
Who are you telling?
No ũrera.
Command him. Leave me.
Mwathe.
Tigana na niĩ.
Diga.
I'm not yours.
Tigana.
I have no portion in your territories. Hallelujah.
Hallelujah.
Know your rights.
Menya kĩhoto gĩaku.
Ũngĩmenya we wĩ ũ na wĩ mũgũre we, wĩ mũrĩhĩre thogora we.
Ukijita na ujue kwamba umenunuliwa, umelipiwa gharama wewe.
And Jesus said, it's finished.
Na Yesu akasema imeisha.
Hello?
Hello.
It's finished.
Yote imeisha.
Hakuna kitu Yesu alibakisha.
Gũtirĩ ũndũ ũngĩ Yesu atigirie.
Ũngĩona handũ mũndũ ũretigĩra shaitani no nginya agĩkorwo na substance ciake.
Ukiona mtu akiogopa shetani, jua ya kwamba kuna vitu vyake vilivyo hapo.
Andũ a Ngai, jielewe, jifahamu, wona wemenya, you will do marvelous.
Watu wa Mungu, wĩta uko, wimenye. Ukishajielewa nĩ ũgwĩka maũndũ ma magegania.
Mũndũ ũyũ wa Ngai rĩrĩa okire gũkũ akĩnjĩra kũrĩ kaũndũ Ngai aranjiguithia, itũũra rĩrĩ kwĩna ũthamaki ũrathamaka, na niĩ ndigwĩtĩkĩra gũthamakĩrwo nĩguo.
Huyu mtu wa Mungu alipokuja hapa akaniambia kuna kitu Mungu ananielewa. Hapa kuna ufalme unafanya kazi, na mimi sitakubali kutumikiwa naye.
Ta reke ngwĩre
Acha nikwambie,
Ngai, I wish tũngĩkuwa na wakati.
Mungu heri kawa tũngiuma na ihinda.
Hĩndĩ ĩrĩa Nehemia mathire gwaka rũthingo,
Wakati Nehemia alienda kujenga ukuta,
kũrĩ andũ angĩ mokire kũmera ona ithuĩ tũkũmwakithia.
kuna watu walikuja kuambia hata sisi tutawasaidia kujenga.
Aliwaambiaje?
Amerire atia?
There is none of your business here.
Gũtirĩ ũndũ ũmwĩgiĩ haha.
Tamenya kwĩ mũndũ ũngĩkũrehera ũteithio mwĩre there is none of your business here.
Kuna mtu anaweza kuletea msaada umwambia hakuna yanakuhusu hapa.
Onete mũrandora.
Naji mnaniangalia.
There is none of your business.
Hakuna yanayokuhusu.
Ti andũ othe makũrehagĩra, ona gũkĩrĩ sadaka tũrehagĩrwo tũkarega.
Si kila mtu anakuletea msaada. Hata kuna sadaka tunaletewa tunakataa.
Ũngĩkĩreherwo ĩkũnyite.
Unaweza letewa ikukamate.
Nyinyi viongozi chungeni.
Inyuĩ atongoria mwimenyererei.
Take care.
Mwimenyererei.
Take care.
Mwimenyererei.
Take care. Take care.
Mwimenyererei. Mwimenyererei.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
To be here is a product of sacrifice.
Gũkorwo mwĩ haha nĩ product ya sacrifice.
Amen.
Amen.
Matiũĩ.
Hawajui.
They don't know.
Hawajui.
But they shall come to know.
No nĩ marĩũka kũmenya.
Nĩ kwĩ handũ Petro erirwo nĩ Jesu.
Kuna mahali Petro aliambiwa na Yesu.
Petro ndagĩka ĩno ndũngĩmenya.
Petro, wakati huu huwezi elewa.
No kwĩ hingo ĩgakinya.
Lakini kuna wakati itafika.
Ũkanyita gũkara nĩ kahĩĩ.
Utakuwa ukishikwa kidole na kijana.
Gagagũtwara kũrĩa gekwenda.
Kana kupeleka mahali ambapo kanataka.
Ona inyuĩ ndagĩka ĩno mũtingĩmenya.
Hata nyinyi hamwezi elewa.
No ndahoya Ngai amũhe kũmenya kĩhoto kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Lakini naomba Mungu ampe ufahamu haki zenu katika jina la Yesu.
Ngĩrĩkĩrĩria.
Nikimalizia,
In the book of First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10.
kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 10.
Wa 9 na 10, asante.
Wa 9 na 10.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10.
Mambo ya Nyakati 4 mstari wa 10.
Hiyo utaenda kusomea nyumbani, lakini hebu tuone. First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. Mambo ya Nyakati za Kale. Hallelujah. First Chronicle, not Corinthians, but Chronicles in the Old Testament. First Chronicles chapter 4 verse 9 and 10. I want to wind up.
Ndĩrenda kũrĩkĩrĩria
Na ningependa uelewe kitu.
na no nyende ũtakuo nĩ ũndũ.
Huyu ni mtu yule anaikuwa anaitwa Jabezi.
Ũyũ nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Jabezi.
Kuna kitu kimoja nataka ujielewe.
Kwĩna ũndũ ũmwe ndĩrenda wĩtaũkwo.
Ya kwamba jina Jabezi alipewa na mama yake.
Atĩ rĩtwa Jabezi Aheirwo nĩ nyina.
Na alipewa na mama yake.
Na aheirwo nĩ nyina.
Mama yake akisema, kwa sababu gaka nĩ kangĩanjũragire.
Nyina akiugaga atĩrĩrĩ, kwa maana haka kangeniua.
Nikisema hivyo wamama wanaelewa ninasema nini.
Ndauga ũguo atumia nĩ maramenya ũrĩa ndĩrauga.
Gaka nĩ kangĩekire atĩa?
Haka kangeniua.
Wamama, Mrs.
Atumia,
Yesu. Toire tungeithia nĩ mũkamenya no Ngai aromũgitĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Hallelujah.
Amen.
Mama,
Mutumia,
hapo juu ni hapo usihamishe, ndĩraheana karũgano kana hau rũgongo.
Napeana hadithi iliyo hapo juu.
Ya kwamba wakati mama Jabezi alikuwa anajifungua haka kama mtoto,
Ati ihinda rĩrĩa nyina wa Jabezi eyohora kana gaka,
Katika uchungu mwingi.
Nĩagereire ruo rũnene.
Na alipopitia katika ule uchungu, ule uchungu alipea lile kamtoto jina Jabezi.
Na rĩrĩa agereire ruo rũnene, Rĩtwa ruo rũu rwatũmire ahe kana kau rĩtwa Jabezu.
Ati haka kamtoto nikamapata na uchungu.
Atĩ ona kana ndĩkagĩte na ruo.
Kwa hivyo haka kamtoto kalikuwa uchungu.
Koguo na kana gatuĩka o ruo.
Hata katika maisha yake alikuwa uchungu.
Ona mũtũrĩre-inĩ wake karĩ o ruo.
Mũndũ wa Ngai, ndĩrenda ũnyite wega tũkĩrĩkia.
Mwana wa Mungu, nataka uelewe haya tukimalizia.
Ndĩrenda ũnyite wega tũkĩrĩkia.
Nataka uelewe vizuri tukimalizia.
Nĩ kũrĩ maũndũ ũgeragĩra no ti nĩ tondũ waku.
Kuna mambo unapitia lakini si kwa sababu yako.
Kwĩ mathĩna ũgeragĩra no ti nĩ tondũ waku.
Kuna taabu unapitia lakini si kwa sababu yako.
Kwĩna maũndũ ũgeragĩra no ti nĩ tondũ waku.
Kuna mambo unapitia lakini si kwa sababu yako.
Ndĩrauga kwĩ maũndũ ũgeragĩra no ti nĩ tondũ waku.
Nasema kuna mambo unapitia lakini siwe umesababisha.
Wewe ona ndũrĩ na thĩna.
Wewe huna shida.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Mwathani aheo goci.
Huyu kijana akawa mtu mkubwa.
Mũndũ ũyũ kijana ĩno agĩkũra.
For your information, alitengwa hata na watu wao.
Nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, atengirwo nginya nĩ andũ ao.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Lakini huyu mtu akajielewa, akĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũndũ mũtĩĩku na nĩ mũndũ ahetwo rĩtwa Jabezi nĩ tondũ nyina amũgĩte na ruo.
No mũndũ ũyũ akĩmenya, akajua ya kwamba mimi ni mtu ambaye anaheshimika na nimeitwa jina Jabezu kwa maana mamake alimpata kwa uchungu.
Tareke ngwĩre, no ũkorwo ũrĩ mũtĩĩa mũno
Wacha nikwambie, unaweza kuwa umeheshimika lakini wewe ni mtu uchungu.
no ũrĩ mũndũ ruo we. Ona ũngĩkorwo wĩ mũthomu mũno no ũrĩ ruo.
Unaweza kuwa umesoma sana lakini wewe ni uchungu.
Haiya, ona ũngĩkorwo ũrĩ mũtongoria na wewe ni uchungu mpaka ujielewe.
Unaweza kuwa wewe ni kiongozi na wewe ruo nginya rĩrĩa ũgetaũkwo wĩtie kĩhoto gĩaku.
You claim for your rights. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Wakati mwingine watu wanapitia kwa uchungu,
Ihinda rĩingĩ andũ nĩ mageragĩra ruo,
unakuta kila mahali unapitia.
ũgakora kũndũ guothe ũragerera nĩma nĩ ũtĩĩkĩte,
Ni kweli umeheshimiwa, lakini kila jambo unafanya ni njia ya uchungu.
no ũndũ wothe ũragerera njĩra ya ruo.
You are not there for sorrows, mtu wa Mungu.
Hauko hapo,
Ndũrĩ harĩ tondũ wa gũcakaya na ruo na kĩrĩro.
hauko hapo kwa sababu ya kuomboleza na kulia.
Ririkana twerirwo you are chosen
Kumbuka tuliambiwa sisi tumeteuliwa, tulinunuliwa.
na nĩ twagũrirwo, you are bought. Koguo kũrĩa twarĩ rĩ, ndĩrenda ũpointi ũguo, ndĩrenda tũrĩkĩrĩria uga kũrĩa twarĩ.
Kwa hivyo mahali tulikuwa, Nataka uangalie mahali tulikuwa.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Kũrĩa watũraga kũu nĩ wagũrirwo.
Mahali ulikuwa unaishi, huko ulinunuliwa.
Kwa hivyo ulikuwa kitu ya mahali fulani, na hiyo kitu ya mahali fulani njĩkaga ũguo ĩ.
Koguo warĩ kĩndũ gĩa kũndũ fulani, na kĩndũ gĩa kũndũ kũu rĩ, Nafanyanga hivi.
Mimi ni mchungaji wa kondoo.
Niĩ ndĩ mũrĩithi wa ng'ondu.
Haleluya, cia Mwathani na ciakwa.
Haleluya. Za Bwana, za Mungu na zangu.
Ngĩonio nĩ mũthuri wĩtagwo Baba Kush kaũndũ.
Akaonyeshwa na Baba Kush jambo.
Haleluya.
Haleluya.
Baba Kush ni baba ya pasta wetu.
Baba Kush nĩ ithe wa baba witũ.
Haleluya.
Amen.
Etagwo baba Akuria.
Anaitwa Baba Kuria,
Rĩu tondũ nĩ mzae kijana tũkamwĩta Baba Kush nĩ tondũ wa jina la usanii.
lakini kwa sababu ni mzee kijana Baba Kush.
Haya, Sam Kush. Yeah. Haleluya.
Haleluya.
Nataka kuonyesha kakitu na ndĩrenda mũnyite haha andũ a Ngai.
Ndĩrenda kuonia kaũndũ. Nataka uelewe hapa wana wa Mungu, kwa sababu hii itakusukuma mbele.
Kaũndũ gaka nĩ gegũgũikia mbere. Hii kitu itakusaidia.
Ũndũ ũyũ nĩ ũgũgũteithia.
Reke ngũhe thiri na ndigũkũrĩhia.
Wacha nikupe siri na sitakulipisha.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Weri warĩ material cia kwene, ndwarĩ kĩndũ kũrĩ,
Wewe ulikuwa material za kwa wenyewe, hukuwa na kitu cha maana,
ndwarĩ kĩndũ kũrĩ, ndwarĩ kĩndũ kũrĩ.
hukuwa kitu cha maana, ndwarĩ kĩndũ kũrĩ.
Ũguo ũrauga noguo.
Ndio.
Amen.
Amen.
Ndwarĩ kĩndũ.
Hukuwa kitu cha maana.
Andũ amwe ta ithuĩ rĩ, rĩu ta niĩ ona kwĩ kĩrĩa njũragia Ngai, rĩu nĩ ndwĩwonire.
Watu wengine kama sisi, kama mimi, si kuna wakati nauliza Mungu, nini uliona?
O ta ũrĩa njũragia kahiki karĩa gakwa, rĩu nĩ ndwĩwonire handũ nĩgetha ngũhikie.
Jinsi nauliza bibi yangu.
Ũguo noguo njũragia Ngai, nĩkĩ Ngai wonire?
Hivyo ndivyo naulizanga Mungu, nini uliona?
Ndamenya onawe ũngĩikara thĩ no ũrigwo nĩ ndũĩ Ngai onire harĩ we,
Jua kwamba hata ukiketi unaweza shindwa Mungu aliona nini ndani yako.
lakini neema yake ikakufikia wewe, ikakufikia wewe, ikakufikia wewe.
No ũtugi wake ũgĩgũkinyĩra we, ũgĩgũkinyĩra we, ũgĩgũkinyĩra we.
You are not an ordinary person.
We ndũrĩ mũndũ wa kawaida.
Ndũrĩ mwanake oro ũguo, ndũrĩ mũirĩtu oro ũguo, ndũrĩ mũtumia o ũguo, ndũrĩ mũthuri o ũguo, tũtirĩ andũ o ũguo.
We si kijana hivyo tu, we si msichana hivyo tu, we si mama hivyo tu, we si mzee hivyo tu, sisi si watu hivyo tu.
Regana uge niĩ ndĩ mũndũ wa bata.
We sema ya kwamba mimi ni mtu wa maana.
Haleluya. Jabezi akĩmenya ona kana maitũ nĩ anjiarire na akĩhe rĩtwa rĩrĩ, niĩ maruo maciageragĩra niĩ ndirenda kũmenya.
Jabezi akajua hata kama mama alinizaa na akaniita hii jina, mi huo uchungu alipitia sitaki kujua.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
Maũndũ marĩa ma tene nĩmo tũkwaragĩria.
Mambo ya ile nyakati ndiyo tulikuwa tunaongelelea.
Ngai agĩtũgũra na tũtiagũrirwo na indo iria ibuthaga
Mungu akatununua na tukununuliwa na zile vitu zinaisha kama dhahabu ama fedha.
ta thahabu Ngai kana betha. Hii, na arĩ korwo no tuone gĩcunguruma gĩa thahabu ma.
Heri tupate Pande ama kipande kimoja cha kipande kidogo tu inatoshana hivi ya dhahabu.
Gacunguruma tu kaigana kanyamũ gaka. Ngai, tũngĩthiaga ũũ.
Tunaweza kuwa tukitembea kwa maringo.
Tumere tuondoke. Tuomoke. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
No nĩ atĩrĩrĩ, indo icio ticio wagũrirwo nacio.
Lakini jambo ni ya kwamba hizo vitu sivyo ulinunuliwa navyo.
Amen.
Amen.
Ndwagũrirwo na indo icio.
Hukununuliwa na hizo vitu.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Jabethi akĩra Ngai verse ĩngĩ tani.
Jabezu akaambia Mungu, akajua kwamba ameheshimika, lakini
We akĩmenya nĩ mũtĩĩku. No nĩ atĩrĩrĩ, and Jabez called on the God of Israel, saying, Oh, that thou wouldest bless me indeed. Hallelujah.
haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndakuoya Ngai, ho ndathime tu Mwathani, ũcoke tu Ngai wakwa ũnjaramie.
Nakuomba Mungu unibariki tu Bwana, na kisha Bwana unipanue,
Kwanja rauga ũnjaramĩrie kũrĩa coast-inĩ. Hallelujah.
unipanulie kule coast.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Kũrĩa coast-inĩ, kũrĩa maĩ-inĩ.
Kule coast, kule kwenye maji.
Hello.
Hello.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
And thine hand might be with me, and that thou wouldest keep me from evil. Ai, semeni amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
That it may not grieve me. And God granted him that which he required, because he identified whom he is.
Ni tondu nĩetaũkirwo we nĩwe ũ.
Wona wemenya, you will reclaim
Wewe ukijielewa utaweza kuitisha, kudaisha kile kilicho chako katika jina la Yesu.
what is yours in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Hallelujah.
Haleluya.
Naomba tusimame kwa miguu yetu.
Ndĩrahoya tũrũgame na magũrũ maitũ.
Just understand yourself.
Wĩtaũkwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani aheo goci.
Nataka tujielewe.
Ndĩrenda wĩtaũkwo.
Nataka tujifahamu.
Ndĩrenda wĩmenye.
Nataka tujue wewe ni nani.
Ndĩrenda ũmenye we wĩ ũ.
Nataka ujue umelipiwa gharama.
Ndĩrenda ũmenye nĩ ũrĩhĩirwo thogora.
You are not there because of your own.
Ndũrĩ hau nĩ ũndũ waku we.
Wewe si wako.
We ndũrĩ we.
Wewe si mali yako.
We ndũrĩ indo ciaku.
You are not a servant.
We ndũrĩ ngombo.
Ũrakora mwanake araikara kwao.
Unapata kijana anakaa kwao, anakalia vitu zake, lakini hajui kwamba ni zake.
Araikarĩra indo ciake. No ndoĩ nĩ ciake. Ai, andĩkaga kothi ũgathomera mũciĩ.
Ati unaenda kusomea nyumbani.
Thĩinĩ wa 2 Samuel chapter 9.
Samueli wa pili sura yake ya 9, uende hapo usome.
Ũthiĩ hau ũthome. Utaona huyu mtu alikuwa anaitwa Mephibosheth.
Nĩ ũkuona mũndũ wetagwo Mefiboshethu.
Mephibosheth guka yake alikuwa ni Sauli.
Guka wa Mefiboshethu etagwo Saulu.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Nĩ ta ũrĩa kĩmwana kĩa Uhuru gĩtoĩ atĩ Kenyatta arĩ ithe gukae.
Ni kama ya vile kijana wa Uhuru hajui ya kwamba Kenyatta ni baba yake, na pengine anajua, pengine anajua, lakini jambo ni ya kwamba vyombo vitu za Kenyatta zimekaliwa na mtu mwingine.
Ona rĩngĩ nĩoĩ, o rĩngĩ nĩoĩ. No nĩ atĩrĩrĩ, indo cia Kenyatta rĩ, ciikarĩirwo nĩ mũndũ ũngĩ, kĩmwana kĩa Uhuru gĩkĩrĩa thĩna.
Kijana wa Uhuru akipata shida, akijua haki yake,
Kĩngĩmenya kĩhoto gĩakĩo, napeana mfano wa ile kitu unaweza elewa.
ndaheana ngerekano na kindu kĩrĩa ũngĩtaũkwo.
Ya kwamba Saulu akawa na kijana, kijana yake ni Jonathan.
Ati Saulu akĩgĩa kĩmwana, kijana ũrĩa etagwo Jonathani.
Jonathan alikuwa na mtoto.
Jonathani nake nĩarĩ na mwana, rĩrĩa akuire
Walipokufa, utajiri wao ukakaliwa na mtu mwingine.
ũtonga ũgĩikarĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ.
Let me tell you, man of God, Jesus Christ have come to reclaim for your righteousness.
Reke ngwĩre mũndũ wa Ngai, Jesu Kristo nĩokire kũrĩhĩra thogora wa kĩrĩa ũthingu waku.
Mwathani arogocwo.
Bwana asifiwe.
Jesu nĩokire nĩgetha kĩrĩa gĩaku gĩaikarĩirwo agutetere gĩgũcokerere.
Yesu alikuja, ile kilicho chako kimekaliwa akutetee kikurudie.
Watu wengi wanateseka nyakati hizi kwa sababu ya kutoelewa.
Andũ aingĩ maratangĩka ihinda rĩrĩ nĩ ũndũ wa kwaga kũmenya.
Elewa haki yako.
Taũkwo nĩ kĩhoto gĩaku.
Nataka utoe sauti.
Ndĩrenda ũrute mũgambo wĩre Ngai kuma ihinda mũthenya ũmũthĩ, ndĩrakũhoya Ngai ũndeithie.
Mwambie Mungu kutoka siku ya leo, ninaomba Mungu unisaidie. Ninajua kuna mali yangu mingi imekaliwa na watu siwajui.
Nĩ njũĩ kwĩna indo ciakwa nyingĩ cikarĩirwo nĩ andũ itoĩ, ndĩna indo nyingĩ ona ndiũĩ kũrĩa irĩ, no Ngai niĩ ndĩ mwana waku, nĩ ndĩragũbatara.
Niko na mali mingi hata sijui mahali ziko, lakini Mungu, mimi ni mtoto wako, ninakuhitaji. Wengine ni afya yao imeibiwa, imekaliwa.
Angĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ ũiyĩtwo, ũikarĩirwo.
Reclaim for your health, reclaim for your children.
Ĩtia kĩhoto hinya, ĩtia ciana ciaku.
Wazazi wengi wanalia kwa sababu, wazazi wengi wanalia kwa sababu ya watoto.
Ciana nyingĩ, aciari aingĩ makarĩra, aciari aingĩ makarĩra nĩ ũndũ wa ciana ciao.
Watoto wako wameibiwa, lakini hao watoto ni wako.
Ciana nĩ ciyĩtwo, no ciana icio nĩ ciaku.
Mwambie Mungu, nirudishie watoto wangu.
Ĩra Ngai, njokeria ciana ciakwa, ciana ciakwa nĩ ciakwa.
Watoto wangu ni wangu. Watoto tulie kwa sababu ya wazazi.
Angĩ mararĩra nĩ ũndũ wa aciari.
Mwambie wazazi, Mungu wetu, wazazi wetu ni wetu.
Ĩra Ngai aciari aitũ nĩ aitũ.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is here.
Jesu e haha, e gũkũ nĩkĩo agũcokerie kĩrĩa gĩaku gĩothe kĩaiyirwo, nĩkĩo ũmenye kĩhoto gĩaku.
Ako hapa kukuregeshea chochote kile chako kiliibiwa. Ujue haki yako. Umwambie Mungu, ninaomba Bwana yangu anirudie Mke wangu anirudie, watoto wangu wanirudie, mama yangu, watu wetu waturudie.
Ĩra Ngai, ndĩrahoya mũthuri wakwa Mũtumia wakwa anjokerere, ciana ciakwa macinjokerere, mũciĩ wakwa, andũ aitũ Matũcokerere.
Rimashandara makanda. Kama kuna mtu ako na kesi katika kotini, kama uko na kesi katika koti, ukiclaim for your right, mwambie Mungu, let the judge do it for my favor.
Angĩkorwo kwĩ mũndũ wĩna kesi igoti-inĩ, angĩkorwo wĩna kesi igoti-inĩ, ũgĩtia kĩhoto gĩaku, ĩra Ngai, Reke acirithania meke kũnyenderera.
Hallelujah.
Amen.
Rima shandararara makanda rekendererere makaya riba shandarara makanda rekerere mazaya. Mungu wetu na Baba wetu, watu wengi wamekaa wakiwa watoto wako, lakini wanakaa kama mitume. Jehovah, we know that you are your sons and daughters, O God. Rimashandararamazika. Neno linasema katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6
Maandĩko marauga thĩinĩ wa Korintho wa mbere 6
ya kwamba nyinyi mtakuwa watoto wangu, nami nitakuwa Mungu wenu, nami nitakaa kati yenu, nitatembea kati yenu, nitakuwa wenu, nami mtakuwa watoto wangu.
atĩ nĩ inyuĩ nĩmũgũtuĩka ciana ciakwa, na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu, na niĩ nĩngũikara gatagatĩ kanyu, nĩngũthiĩ hamwe na inyuĩ, nĩngũtuĩka wanyu, na inyuĩ mũgũtuĩka ciana ciakwa.
Tahoya mũndũ wa Ngai ũrocokererwo nĩ Ngai, Ngai arokorwo arĩ hamwe nawe hĩndĩ ĩrĩa rĩothe ũragerera mathĩna-inĩ, ũkamenya we wĩ mũndũ wa Ngai, ũkamenya we ndũrĩ ngombo, we ndũrĩ ngombo, we wĩ mwana, we wĩ mwana, we wĩ mwana, Mwana aheagwo igai, no ngombo ĩheagwo mũcara.
Naomba mtoto mtu wa Mungu urejelewe na Mungu. Mungu awe pamoja nawe wakati wote unapitia kwenye shida. Ukumbuke ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, ujue kwamba wewe si mtumwa, wewe si mtumwa, wewe ni mwana, wewe ni mwana, wewe ni mwana. Mtoto hupewa urithi, lakini mtumwa hupewa mshahara.
We ndũrabatara kũheo mũcara, we ũrabatara kũheo igai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Wewe huhitaji kupewa mshahara, wewe unahitaji kupewa urithi katika jina la Yesu.
Ndĩrenda wambararie guoko gwaku ũguo ili tuombe pamoja katika jina la Yesu.
Nataka uinue mkono wako hivyo, nikio tuhoe hamwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Rima shandarara makanda rima shandarara mazekerere makaya. Jehova, Jehova, tukasema ile wimbo Jehova
Kĩhoti wa mothe, ũnene waku
Hallelujah,
nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Jehova, Jehova, Kĩhoti wa mothe, ũnene waku nĩ wa kũgegania, ndũrĩrĩ ciothe cikoinamagĩrĩra, nayo ngoro ĩno ĩgagũtĩĩa we wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa, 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 we wambararĩtio Jesũ igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa, nĩndagũtĩĩa, tuge ithuothe, nĩndagũtĩĩa, ndakũinamĩrĩra wĩ mũtheru. Nĩndagũtĩĩa, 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 we wambararĩtio igũrũ mũno. Nĩndagũtĩĩa. Shataya.
Mungu, naomba unisaidie kujielewa. Umwambie Bwana uribashanda, mwambie unachokihitaji, mwambie unachokihitaji, mwambie kasharabashendelele reketerere shandalala shandalala shelelele jindalala makololo Jehova libashandalala makendelea Jehova, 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 Jindalala makandalala masendelele Inali makandalala mashendelele Rekendelele makandalala masanda Rekendele makorobo shandalala makanda Aitiore mashendelele Kiori mashandalala Elelele mashanda.
We wambararĩtio igũrũ mũno,
Hallelujah.
nĩndagũtĩa,
Oh, shandalala.
nĩndagũtĩa, ndakoinamĩrĩra wĩ mũtheru, mũtheru, wĩ mũtheru, we ũtemaga njĩra igũrũ Ngai, wĩ mũtheru. Baba, tunakuheshimu.
Hallelujah.
Twasema ni asanti kwa neno lako takatifu. Twasema ni asanti kwa kuwa umekuwa pamoja nasi. Ngai koguo twanahera nĩ tondũ tũtirĩ tũramenya sisi ni nani kwa ufalme wako. Thank you, Lord, for speaking to us through your servant. Thank you, Lord, for ministering to our hearts, O God. In this month of April, being the first Sunday of this month, Lord, we are grateful. Because, Lord, you have taught us to know our rights. We can be in your kingdom and suffer, but it's all because we don't understand our rights. But Lord, it's all we don't understand what belongs to us. Lord, we thank you. Lord, we thank you. Lord, we thank you. We thank you, Lord. We thank you, Lord. You have complained for a long time, but you have already released our blessings. All that we need is to claim. God, nĩtwetie irathimo. We claim what belongs to us. We claim physical health. Tutangaza afya kwa maisha yetu. Tutangaza baraka kwa maisha yetu. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Tupigie Bwana Yesu makofi mazuri. Let us celebrate our Lord. Let us shout to the Lord. Tumfurahie Bwana. Paza sauti katika jina la Yesu. Hey! Sikiza. Mtu akijua baraka yake anafurahia. We. Muda ukimenya kirathimo gĩake nĩ akenaga kuliko vile unafurahia. Wangapi wamefaidika? Wangapi wamesaidika? Wangapi wamebarikiwa? Ikiwa hujabarikiwa, tafadhali usiinue mkono. Ikiwa hujabarikiwa usiinue mkono. Hallelujah. You are blessed. Hallelujah. Tumpigie Bwana makofi mazuri. Amen. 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 Tufurahie mtumishi wa Mungu, our assistant bishop. Amen. Amen. Saa tunashukuru sana kwa sababu it is the word of the season. Limekuwa la baraka kwetu na limekuwa la manufaa. Tutafanyisha kazi hilo neno. Mngependa kuja tena sana? Tunapanga. Haleluya. Mimi naelewa kile kiko ndani yake. Mimi naelewa, mimi natambua sana. Amen. Nitengeneze kwa receiver. Amen. Mimi natambua na kutembea na wao Miaka yangu na kile niko nacho hakilingani. Miaka yako na kile ndinakio, kile ninafanya hailingani. Lakini vile nimetembea na hao watumishi wa Mungu, nilijitolea kutembea na wao. I remember mara yangu ya kwanza kukutana naye tulikuwa kwa youth camp. Na mixer mũndũ wa Ngai ĩrĩa twakuĩte kuma harĩa tũgakĩrĩra. I remember tulipita kwa mto, maji ilikuwa inatufika kwa tumbo. Na tumeenda camp, tuko na bag. Mahali Nissan imefika haiwezi tupitisha. Nataka wewe unaandaa sadaka yako. I remember the mixer yenye tulitumia ni hii. Ndiyo hii. Na ilitwanga injili. Hallelujah. Na from that time tukakuwa tunasonga naye marafiki kabisa. Mahali anaona naenda kombo, ananiambia hapo mundu mugima tawe ndekaga ũguo. So ninabidi tu nina ndangĩanjĩra ũguo, so lakini tu ninakubali, maana mzazi amekubaliwa kusema hayo maneno. Bwana asifiwe sana. So thank you sir, tumebarikiwa. Our paybill number is on the screen. Let us celebrate wale our online viewers, tuwapigie makofi mazuri. Amen. Amen. Unajua John anakuanga mmoja wakati ako kule, anakuanga mmoja wa online viewers. Huwa anatufuata online na huwa anapata text comment yake akiwa amesema amen. I remember last Sunday but one nilipata comment yake akiwa amesema nimewamiss sana. Situpigie John makofi mazuri.